Ni siku ingine tena, siku ya Jumamosi ambaye tuko hapa katika viwanja vyetu na tunaendelea katika hali ya kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu, na pahali popote ambaye Mwenyezi Mungu anazungumziwa jina lake ama anatukuzwa, basi huwa malaika wanakuja, wanakaa karibu, wanafunika wale watu ili waweze pia kusikiza viumbe wa Mwenyezi Mungu wanasema nini. Kwa hivyo tuko hapa kiwanjani na leo ni Jumamosi, leo hakuna baridi leo. Ukiangalia anga leo kajua kametoka kadogo. Tunasema alhamdulillah kwa sababu yote ni neema za Mwenyezi Mungu. Analete jua akitaka, analete hewa akitaka, analete kila kitu anataka. Kwa hivyo ni neema kutoka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kwa maswali, na tunataka wale waulizaji muwe mnatuuliza sana sana maswali kuhusiana na Uislamu ili muweze kujua Uislamu. Lakini unapata mara mingi wanakuja wanatuuliza maswali ambayo inahusiana na wao, lakini tungetaka sana mnatuuliza maswali za Uislamu. Muhammad ni nani? Allah ni nani? Kwa nini Waislamu mnaabudu mkielekea pande nyingine? Mbona mnaabudu mkielekea Maka? Kwa sababu Maka kuna vitu kama hizo. Lakini mtu ako na freedom ya kuuliza swali yoyote ambayo anataka kutuuliza. Lakini tungetaka sana watu wajue Uislamu ni nini. Sasa tuko na ndugu yetu hapa, mimi kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, na mimi ni Muislamu pia. Niko na kakangu hapa, sijui anaitwa nani, atatuambia na atuambie dini yake ni gani, kwa sababu kuna wengine hawana dini. Kuna kama ule kijana alikuwa hapa jana, ule kijana alikuwa hapa jana alituambia yeye si Muislamu na yeye si Mkristo. Akasema yeye anajua tu Mungu yuko, lakini sasa unaona watu wanatoka katika ile hali ya dini wanaenda katika mambo mengine. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Brother Raphael.
Brother Raphael. Asante sana Brother Raphael. Sasa Brother Raphael, wewe ni Muislamu eh?
Amna.
Wewe ni nani?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Karibu sana. Sasa una swali gani pengine unataka kutuuliza, unataka kujua kuhusu sisi? Ni swali gani ungetaka kutuuliza?
Nauliza hivi, kwa nini nyinyi Waislamu mkienda kule msikiti mnatawasa, yani mnanawa mikono na miguu?
Swali mzuri. Anauliza kwa nini sisi Waislamu tukienda msikitini tunanawa mikono, miguu, tunatawadha yani. Hiyo ndio swali anauliza. Na kwa sababu vitabu ziko hapa, nafikiri vitabu itamjibu. Korani 5 aya yake ni ya 6 kama sijakosea.
5:6 Qur'ani inasema audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. 5:6 Qur'ani inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Tulia baka hapo. Nafikiri Korani imeeleza wazi. Tunapoenda kuswali tumeambiwa tutaosha kuanzia wapi mpaka tunamalizia kwa miguu na tunapaka vichwa maji. Umesikia maneno haya?
Mmeyasikia? Mmeyasikia hayo?
Umesikia hayo? Haya, kwenyu mnaoshaga?
Amna.
Hamna. Kuna watu walikuwa naosha katika pengine watu wa zamani walikuwa wanafanya mambo kama haya.
Hapo labda mniambie.
Ah, huna habari. Sasa hebu funga kidogo Korani kidogo. Hebu turudi kwa kitabu chake kidogo tuangalie. 30:17 kitabu cha Kutoka. Tuangalie Musa pale na Haruni ilikuwaje?
Kutoka 30 ngapi?
30:17.
30:17. Angalia hapa kaka, hii ni Biblia tena mchana kweupe. 17 inasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania.
Sasa unaona sisi ile ya msikitini, ile ya kwenda kutawadha nini na nini.
Kuosha majini.
Kumbe hata zamani wakati ya Musa watu walikuwa wanafanya na wanatawadha.
Hamjawasoma yote hapa.
Hatujasoma yote. Haya, malizia.
Nasema hivi, Acha tuirudie vizuri aione. Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji. Na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo, hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania, watajiosha majini ili wasife, au hapo watakapokaribia madhabahu ili watumike kumteketezea Bwana sadaka ya moto. Basi wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba wasife. Na neno hili litakuwa amri kwao milele.
Kumbe wana wa Israeli kuosha mikono na miguu itakuwa ni amri ya nini?
Yao milele.
Kwa hivyo aliwekewa wakati ya Musa.
Hii waliwekewa wakati wa Musa, Aroni na wanawe.
Aliwekewa Harun na wanawe.
Aroni na wanawe, maana hao ni makuhani. Nyinyi ni makuhani?
Oh, the makuhani eh. Ah, tuje kwa Yesu tumuulize hiyo maneno.
Nyinyi ni makuhani.
Anasemaje Bwana Yesu? Kwanza 2:6 Yohana.
Ya hapa 2:6, kitabu ni cha kile cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu namna kilivyoandikwa kitabu cha Biblia. Yohana umesema 6?
2:6.
2:6. Angalia hapa kaka. Yohana ndio huyu 2:6 anasema hivi. Basi kulikuwako huko na mabarasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Kumbe Wayahudi walikuwa wanafanya nini?
Wanatawasa.
Kutawadha.
Kutawadha ni nini?
Kuosa kuosa ama kufanya nini? Mimi hata sielewi kutawaza kuna
Uelewi. Hebu tuangalie nyuma, hebu tuangalie neno. Hiyo neno imetafsiriwa vizuri na waandishi wa Biblia. Neno tawadha.
Ndio hii, angalia hapa na macho yako.
Ndio hii.
Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali, mbele ya kusali.
Kumbe hata Wayahudi walikuwa na tawadha kabla hawajafanya nini?
wacha au wacha sali.
Hajasali. Na sisi tunatawadha kabla tujafanya nini?
Na mchasali
Kumbe desturi ya Wayahudi na sisi ni nguvu ngapi?
ni moja.
Ni moja. Nyinyi ndio mtawadhi, sijui mmekataa kwa nini kutawadha. Na Bwana Yesu pia alifundisha kutawadha, ama hukujua? 13:5 Yohana. Alifundisha pia kutawadha.
Angalia hapa na macho yako meupe.
Alitufundisha.
13:5, kitabu ni kile cha Yohana Mtakatifu namna kilivyoandikwa. Angalia hapa. 5 inasema, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuivuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simioni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndio.
Petro akamwambia, wewe hutonitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Angalia hapa maandiko, huna shirika nami. Simioni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Unaona vile Yesu anafundisha, kwa sababu wanafunzi walikuwa hawajui kutawadha ni nini. Yesu akafundisha one by one.
Na yeye akamwambia, Yesu akamwambia nini hapo?
Petro akaleta kichwa. Akamwambia haya, malizia.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Kama utawadhi, Yesu anasema wewe usi mfuasi wake.
Simioni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Endelea.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha.
Unaona sasa Yesu amemalizia, hana haja ila afanye nini?
Ya kutawasa.
Kwa hivyo hili kitu ilikuwa imefundishwa. Nyinyi ndio mfuati, lakini ilikuwa iko tangu zamani wakati ya manabii na wakati sasa.
Sasa hii yenye amewafundisha hapa vile mnatawaza na huyu jinsi anatawaza. Nyinyi ni wewe peke yako unatawaza na yeye amechukua maji amewatawaza.
Kwa sababu walikuwa hawajui, ni wanafunzi wanafundishwa. Hawakuwa wanatawadha, wanafundishwa. Nika wewe wanafundishwa sasa hujui. Ndio naona Petro anasema, mimi sitakubali mpaka hiyo ni miguu yangu na mikono yangu pia. Unaona sasa?
Kwa hivyo aliwafundisha kutawadha kwa sababu walikuwa hawajui, ni wageni.
Sasa hii kwa Wakristo hawatawazi vile.
Kwa nini utawadhi? Nimeandikwa utawadhi.
Kienda chini hiyo ya 14.
14
Twende 14.
14 inasema basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu nyinyi kwa nyinyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyotenda nanyi mtende kama nilivyotenda nanyi mtende.
Sasa hapo amewaamuru watawasane wao kwa wao.
Unapinga nini Ndio wafundishane. Mwalimu ameshaonyesha kielelezo, wafundishane wao kwa wao, wafundishane wajue kutawadha.
Lakini nyinyi unaenda peke yako kwa mfereji unajitawaza, na hapa amesema ya kwamba amewapatia kielelezo ya kwamba mtawasane ninyi kwa ninyi.
Kwani ukifundishwa kitu, ukishajua kitu, si unafaa kufanya peke yako?
Amna, yeye ametoa mpaka mfano, amewaambia mimi ni mwalimu, yeye ni mwalimu.
Wewe ngoja kidogo. Hili tusiende mbali kwa sababu mimi naona napinga. Wewe unatawadha? Wewe personally wewe. Wewe unatawadha?
Mimi kuna wakati tunatawaza.
Unatawadha aje?
Tunanawisana hiyo miguu.
Wapi? Wapi?
Huko kanisani.
Urongo yako wewe. Sijaiona. Sisi tumekuwa wa kanisa bwana. Kwa hivyo unaongea na watu ambao wametoka kanisani wakakuwa Waislamu.
Huko kanisani.
Kwa hivyo wakati unaongea usiongee kitu ya urongo.
Sasa hiyo sasa
Ongea, ngoja kidogo ndugu yangu. Usijaribu kudanganya. Ongea tu ukweli wa mambo. Kwa sababu sisi tulikuwa kanisani. Mimi nilikuwa kanisani miaka mingi sana. Kwa hivyo huwezi kudanganya kitu yoyote, na nimetembea kwa nyingi, nikahama kwa hii, nikaenda kwa hii na nikaenda kwa hii.
Ulikuwa kanisa gani?
Nyingi. Nyingi.
Sasa ndio hiyo ninakwambia kuna wakati inafika ya kuosha miguu.
Sasa Yesu amesema, ngoja ndugu yangu, Yesu amesema mtawadhe.
Wanaitenga hao. Hiyo wanaitenga.
Kwa hivyo kama hutaki kutawadha, wewe kaa tu hivyo hivyo. Lakini Yesu ameshatoa amri, watu wakitaka kwenda kuswali wanatawadha. Hiyo ni na Wayahudi walikuwa na desturi ya kutawadha. Kwani walikuwa na desturi ya kutawadha? Walikuwa wanatawadhana?
Sasa hii yenye amewafundisha amewaambia mtawasane ninyi kwa ninyi.
Kwa sababu ni wageni, hawajui chochote, wanafundishwa.
Sasa tena tutaruka mwalimu tuende lesson nyingine. Na tena amesema yeye ndio mwalimu.
Haya, sasa
Si amesema yeye Bwana.
wewe mwenyewe utawadhi. Wewe mwenyewe utawadhi. Wewe unasema tunaenda kutawadha. Wewe hata sijui, ngoja kidogo.
Amesema mtutawazane ninyi kwa ninyi.
Hebu ngoja nani? Hebu niulize, ngoja nani? Nani njoo kidogo. Njoo kidogo, just come a minute. Nauliza hivi, tuongee tu kweli na tusidanganyane. Umeshaona Wakristo wanatawadhana, wanaoshana miguu? Wewe ni Mkristo kabisa na wewe tuongee tu ukweli. Wakioshana miguu ati anaosha kabisa, anakuosha hivi, anakuosha uso, anakuosha mikono, kwa sababu kutawadha si kutawadha ati ni miguu unaenda kuosha. Kutawadha unaanzia na uso, unaenda kwa mikono, alafu unakuja kwa miguu, alafu unapaka kichwa maji. Umeshaiona hiyo katika maisha yako?
Hayo sijaona, lakini kiasi si hata before Yesu awaite, si walikuwa Jews bado?
Walikuwa ni majiuzi.
Jews ni Wayahudi. Lakini si hapo mbeleni umesoma kwa
Ilikuwa ni desturi yao kutawadhana, ili kutawadha.
kutawadha.
Walikuwa ni desturi ya kuoga. Hawa walikuwa wanatawadha kama sisi tu. Hakuna tofauti.
Lakini swali yangu ni mbona basi unasema ati wao ni wageni hawajui kutawadha, lakini there before wao ni Jews, hata before waitwe na Yesu. Umesema tu kwa Yohana sasa walikuwa wanatawadha na walikuwa Wayahudi.
Sio mtu, unajua sio mtu anajua kila kitu. Kila kitu sio mtu anajua kila kitu. Kila kitu lazima mtu afundishwe. Hata ukienda shule lazima ufundishwe kwanza ndio ujue. Hata mtoto akizaliwa hajuagi kitu. Unaweza zaliwa, sisi tunazaliwa sisi kwa Kenya. Wakati tunazaliwa, kwa nini tunapelekwa shule? Ili tujue mambo na desturi na mila na kila kitu. Kwa hivyo hata hawa Wayahudi walikuwa wanafundishwa hivyo wajue kila mambo, desturi na mila. Kwa ndio hivyo, iko hivyo. Haya, swali lingine.
Swali lingine nitakuja baadaye. Maana si umenijibu.
Na mimi nina swali moja. Nimekujibu moja. Na mimi wacha nikuulize moja. Muhammad unamjua vizuri? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad unamjua?
Amna, simjui. Ninasikia wakisema Muhammad, wengine wanasema ni mtume, wengine wanasema ni mtumwa. Sasa sijui hiyo Muhammad atakuwa mtume ama atakuwa mtumwa.
Haya, 33:40. Kwanza nianzie hapo. Ama tuanzie 48:29 kwanza, alafu tuende 33:40.
Angalia, hii ni Qur'ani inasema bismillahir rahmanir rahim, yaani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. 48:29, maanake 29 kwa Kiswahili ya ndani 29 inasema hivi, ni hapa 28, inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza hiyo ni ya kwanza. Unasema umjui Muhammad. Kwa hivyo kwanza Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Mtume wa Mungu. 33:40.
Angalia hapa, usiangalie kando 33:40. Wazungu wanasema 40. Inasema hivi, Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Kwa hivyo Muhammad kwanza tumeona ni mtume wa Mungu. Ya pili tunaambiwa yeye ndio the last of the prophets. Hakuna nabii mwingine atakayekuja baada ya Nabii Muhammad. Na tangu aondoke duniani 1450 years ago mpaka sasa hakuja kuja nabii mwingine.
Oh.
Hiyo ni mpaka hapo. Unajua kazi yake ni gani? Alikuja kufanya kazi gani duniani?
Hamna.
65:11.
65:11 Qur'ani
Hiyo ndio kazi ya Nabii Muhammad kuja duniani.
sallallahu alayhi wasallam inasema hivi, Mtume 65:11, Mtume anakusomeeni aya za Mwenyezi Mungu zinazobainisha kila linalohitajiwa ili kuwatoa wale walioamini na wakatenda mema, kuwatoa katika giza kuwapeleka katika nuru.
Tulia. Kumbe Muhammad kazi yake kuja duniani, Qurani inasema ni kutoa watu katika giza na kuwapeleka katika nini?
Nuru.
Nuru.
Katika nuru. Unaelewa mpaka hapo?
Walioamini nini? Walioamini nini?
Ehe.
Hapo ndio sijaelewa.
Walioamini. Walioamini nini? Haya.
Walioamini nini? Maana hata mimi nitasamini hata hii simu.
Walioamini maneno haya. Qurani 112 kuanzia 1 mpaka 4. Kwanza tuanzie hapo. Kwanza kuamini huyo.
Angalia hapa inasema hivi, kwa jina la Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Kuamini kwanza haya maneno. Unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, hakuzaa Mungu wala hakuzaliwa, na hakuna kiumbe chochote katika mbingu na ardhi, si malaika, si manabii, si wanadamu anafanana na Mungu. Hiyo ndio kuamini.
Hiyo ndio kuamini.
Anaamini kabisa, unaamini Mungu ni mmoja na huo Mungu hafanani na kitu chochote, na hakuumbwa, wala hana bibi, hana babu, wala hana ukoo. Huyo ni Mwenyezi Mungu. Tena halali wala hazinzii. Akilala dunia inaharibika. Na hakuna mwingine. Kwa sababu ungekuwa na waungu wawili, Mungu awe ni wawili. Mmoja akisema leo, aseme leo kuanzia kesho wanaume ndio watakuwa wakishika mimba, wanawake hawatashika mimba tena. Na yule mwingine naye anasema kuanzia leo itakaa giza, itakaa giza, hakuna jua. So ingekuwa dunia ingeharibika, lakini Mungu akiwa moja, kila kitu inakuwa sawa sawa. Unaelewa mpaka hapo?
Nimeelewa mpaka.
Haya, unamjua Muhammad ametabiriwa katika vitabu vyenyu. Wewe unasoma kitabu gani?
Si ni Biblia?
Muhammad ukisoma historia, kwa sababu wewe unajua unasoma soma kidogo na unaelewa. Muhammad ametokana na genealogy yake. Ametokana kwa nani? Kama ya Yesu unajua genealogy yake, anatoka kwa nani?
Muhammad sijui.
Na Yesu unajua pale imetoka? Kwa kina Daudi huko.
Wa Yesu, wa kina Daudi huko ya.
Si unajua? Genealogy ya Mtume Muhammad naye imetoka, imeenda mpaka kwa Ishmaeli. Unajua Ishmaeli?
Ismaili na Yesu.
Ishmaeli alikuwa ni mtoto wa nani?
Wa Ibrahimu.
Wa Ibrahimu. Hawa wajumbe wawili Yesu na Muhammad wametoka katika kwa Ibrahimu. Na huyu genealogy yake imeenda mpaka kwa Ishmaeli. Na huyu naye Jesus genealogy yake imeenda mpaka kwa Daudi kule. Daudi Suleimani mtoto wa Daudi. Kule si ndio imeenda? Hiyo genealogy imetoka hapo. Sasa Muhammad katika utabiri, katika vitabu, mtu akitabiriwa hatabiriwi kwa jina katika Old Testament. Ni kweli rongo? Akitabiriwa mtu katika Old Testament, atabiriwa kwa jina Ama anatabiriwa na nini?
Sio natabiri eti mtu atapatikana.
Atapatikana katika nchi ama mji. Ni kweli? Kwa mfano acha nikupatie moja. Wapi Biblia? Biblia iko wapi? Haya, mtolee 5:2 ya Mika. Nakupa utabiri wa kwanza hapa, tuone, tuangalie, ndio tujue kama Muhammad kweli yako katika vitabu ama hayumo.
Sawa.
Kitabu ni kile cha Mika, ndio huyu Mika 5:2 inasema hivi:
Okay.
bali wewe Bethlehemu Efrata, ulio mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Tulia sasa. Hapa imetajwa katika Bethlehem katika Yuda kutakutokea kiongozi ambaye atakuja kutawala watu gani?
Waisraeli.
Na huyu alitoka Bethlehem ni nani?
Si ni Yesu.
Si unaona sasa? Ametabiriwa katika Old Testament, hakutabiriwa kwa jina. Sasa mimi nataka na mimi tumwangalie Muhammad. Ametabiriwa ama hajatabiriwa? Ama sivyo?
Lakini huyu ametabiriwa mpaka China.
Jina hapa hakuna. Lakini jina hakuna.
Kuna mahali ametabiriwa. Kuna kitabu hapa ya Isaya imetabiri mambo ya Emmanuel.
Jina.
China Emmanuel.
Jina. Emmanuel inasema Mungu pamoja nasi. Kuna pahali Yesu alizaliwa akaitwa Emmanuel. Yesu akazaliwa Mariamu akamuita Emmanuel.
Si ni Emmanuel.
Yesu wakati alizaliwa aliitwa Emmanuel ama aliitwa Yesu?
Aliitwa Yesu, lakini kuna mahali
Sasa Emmanuel ilipotelea wapi? Emmanuel ilipotelea wapi kama aliitwa Yesu?
yeye ni mtoto Emmanuel atazaliwa, ndio alitabiriwa na Isaya.
Atazaliwa, ametabiriwa na ametabiriwa na sawa, tuende taratibu.
Ndio Isaya ilimtabiri.
Ongea na Mike. Twende taratibu. Yeye ametabiriwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Nasi
Alipozaliwa aliitwaje?
Yesu.
Kwa nini hakuitwa Emmanuel?
Sasa hapo ndio sijui.
Hapo sijui. Si unaona hapo kuna kizaazaa hapo. Sasa hebu niambie huyu naye hebu tumwangalie, si ndio? Tumwangalie huyu mwingine naye. Huyu naye ametabiriwa 21:13, nianze hapo.
21.
13 Isaya.
Haya, Isaia, angalia hapa na macho yako vizuri. Kitabu ni cha yule Isaya 21:13 ndio hii, kuonyesha uone na macho yako vizuri. Inasema, ufunuo juu ya Arabuni. Ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala, enyi misafara ya Wadedani. Waleteni wenye kiu maji, enyi wenyeji wa nchi ya Tema. Nendeni kuwalaki wakimbiao na chakula chao, kwa maana wanakimbia mbele ya upanga, upanga uliovutwa na upinde uliopindwa, na mbele ya ukali wa vita.
Huyu ametabiriwa, yani ufunuo juu ya Arabuni ni nani?
Sasa hapo ndio sijui. Hapo mimi.
Arabuni unajua ni wapi?
Waarabu.
Arabuni. Arabuni eh?
Waarabu.
Ufunuo ni nini kwanza? Ufunuo.
Si ni kufunuliwa kitu.
Inafunuliwa watu gani?
Hapo inasema Waarabu.
3:7 Amosi kwanza. Ndio tuelewe kwanza ufunuo ni nini. Ndio tuende taratibu.
Amosi.
Okay.
Inasema kitabu cha Amosi, Hosea, Yoeli, Amosi 3:7.
Amosi 3:7.
Nataka uone ndio usiseme hujaona. Ndio hii 7. Inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kumbe ufunuo unafunuliwa watu gani?
Manabii
Manabii.
Manabii. Na tunaambiwa katika Isaya 21:13 tunaambiwa kuna ufunuo kutoka wapi?
wanasema kutoka Waarabuni.
Arabuni. Wewe katika kusoma kwako na historia yako na vile unajua, ni nabii gani alitoka Arabuni?
Hapo mimi sitaki kuwadanganya eti ninajua.
Hiyo nisaidie kidogo sababu naona huyu anaficha ficha vitu. Njoo kidogo. Kidogo tu. Nataka unisaidie kidogo. Najua yeye anakataa kusema. Hataki kusema ukweli. Wewe katika kusoma kwako, katika historia ama katika nini, ni nabii gani katika manabii wote alitoka Arabuni? Waarabu.
Okay, kulingana na venye pia mnaongea, mimi naweza sema labda Muhammad.
Yes, unaona? Kijana anasema ukweli, lakini wewe unajaribu kukataa kusema ukweli. Hakuna nabii mwingine aliyetoka Arabuni na alikuwa Mwarabu. Muhammad ndio anajulikana zaidi. Hawa si kweli?
Ni kweli, ni kweli vile.
Na Isaia anasema kuna ufunuo atatoka wapi?
Huko Arabuni.
Kuna nabii atafunuliwa wapi?
Huko Arabuni.
Na huo nabii akakuja kupatikana ni nani? Akakuja kupatikana ni nani?
Huyo Muhammad vile
Bado haijaisha. Waefeso 1:13.
Waefeso. Angalia hapa Waefeso. Wathesalonike. Waebrania kama sijakosea. Ni huko nyuma nadhani. Waefeso nimeipata 1:13, angalia. Inasema hivi: nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Kumbe huo roho ambaye anakuja kuleta wokovu anatoka nchi gani?
Uarabuni.
Na Warabuni nani ametoka?
Muhammad.
Wewe tangu uzaliwe umeshaiona hii andiko?
Ili andiko nalielewa katika Arabu ya ruhuni.
Unaielewa? Eh?
Katika Arabu ya ruhuni.
Imeandikwa aje? Unajua usidanganye watu, watu wanakuona, watu wanakusikiza. Ngoja kidogo, taratibu, ngoja tulia kwanza, tulia kwanza. Ni andiko tunasoma, hatuongezi wala hatupunguzi. Ngoja.
Sasa tu kwa Kiingereza.
Kwani Kiswahili haifai?
Unajua tulifanya hivi, unajua
Usiongee bila mic. Unataka ukuje hapa karibu ndio uongee kwa mic. Kwa hiyo unataka kumsaidia huyu.
kwa hiyo Kiswahili.
Unataka kumsaidia huyu.
Sasa acha nimalizie.
Okay.
Iko hivi.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Ezra.
Songea kidogo nyuma. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ezra.
Ezra, ehe.
So lakini unajua Kiswahili sometimes huwa inatatanisha sababu okay, na in just a layman's, okay, in a just a simple way.
Ngoja kidogo. Hebu ngoja kidogo kabla hujaendelea. Wale waliandika hii kitabu walikuwa hawaelewi.
Ndio maana nakwambia ngoja nimalizie.
Nataka unijibu huyo kwanza. Walikuwa naelewa ama haelewi?
Wanaelewa.
Walikuwa wanaongozwa na roho wa nani?
Roho wa Mungu
Na roho wa Mungu anakoseaga.
akosei.
Kwa hivyo yale maneno aliandika hapa ni ya kweli ama ni ya urongo?
Iko hivi ni ya kweli, lakini
Mbona wewe unataka ngoja kidogo nimalize, nitakupatia nafasi. Nafasi nitakupatia. Translation problem. Kwa hivyo kuna problem nyingi za translation eh?
unajua ni ukweli kuna shida wakati unajua hii kitabu iliandikwa na lugha mingi ikakuja hivi ikakuwa ilikuja maybe ikaingia ikakuja kwa Kiswahili, sasa hii kuna the dialect languages. Unajua iko hivi, ukiangalia wakati tulikuwa primary school, Kiswahili ilikuwa subject moja tu, hizi zingine tano zilikuwa Kiingereza. Ukakuja high school, tulifanya 13 subjects. Moja tu ndio tu ilikuwa Kiswahili. The 11, the two.
Wachana na mambo ya shule. Tuko shule, tuko katika maneno ya Mungu ambayo imeandikwa kwa vitabu. Nataka ukosoe kitabu leo, tujue leo umeikosoa, haisemi ukweli. Kwa hivyo hizi Biblia zingine zote za Kiswahili zitupwe, wasisome Kiswahili, tuwe tunasoma Kiingereza. Unajua nyinyi mmekuwa indoctrinated na wazungu, mkafikiria kila kitu ni mzungu. Na ndio naona hata mkichora picha ya Yesu, mnachora Yesu ni mzungu, malaika ni wazungu, Mariamu ni mzungu, lakini akichorwa shetani anachorwa mimi mtu mweusi kama wewe, tena namkia nyuma. Hii ndio shida, hii ndio shida. Unafikiri kila kitu ni kizungu.
My friend,
Sisi lugha yetu hapa Kenya ni Kiswahili. Hiyo ni lugha ya taifa. Kiswahili hata Kiingereza hata sio lugha yetu.
ndio nataka
Ngoja kidogo nitakupatia mic. Kiswahili hata sio lugha yetu. Lakini wewe unataka kufanya ati kizungu, bila kizungu huwezi kuelewa kitu yoyote. Ama sivyo?
iko hivi. Wakati mimi nilizaliwa nikiongea Kikuyu. Kiswahili nilijulia shule. Lakini kwa hizo subjects zote zenye nilifanya, majority zilikuwa nini? Kiingereza. Moja ndio tu ilikuwa Kiswahili. Alafu unajua sasa Kiswahili ikakuwa maybe ndio maybe watu wanatumia sana kwa biashara bla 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 hizo zote. Unajua hizo zote tulifanya, majority zilikuwa Kiingereza, umeelewa? Alafu unajua ni wakati sasa kama sasa niko university. Sasa sifanyi kitu yoyote iko na Kiswahili. Tangu niingie first year sasa niko third year.
Oh.
Sijaandika.
Oh, kumbe nimeshajua shida yake. Kumbe Kiswahili yeye hakusoma Kiswahili, aliwachana naye akaenda kwa Kiingereza, ndio naona yeye hataki Kiswahili kabisa. Nimeshajua shida yako sasa.
Okay, so alafu pia unajua Kiswahili kitu ingine.
Nimejua shida yako.
Last Saturday tuliuliza mambo ya tithe, ukasema wewe hujui mambo ya tithe. Lakini ulikuwa unajua, mlikuwa mnaita sijui zada something. Zada. Lakini hiyo zada yenyewe nilienda nyumbani nikachukua Bible yangu ya Kiingereza nikaisoma. Ilikuwa inasema tithe. Alafu nikaangalia the meaning of tithe. Ilikuwa 10.
Tusiende kwa tithe kwa sababu leo tunaongea leo.
Ndio nakwambia nilikuwa na explain mambo ya Kiingereza na Kiswahili. Umenielewa?
Ngoja kidogo. Kuna neno nilitoa hapa.
No, maana sasa msome yenye mnasoma, msome kwa Kiingereza, at least nasema kitu kingine.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, taratibu, ngoja taratibu, taratibu, hakuna kitu kimepotea. Tunaenda taratibu. Kuna neno nilisoma kwanza wakati tulikuwa tunaongea na huyu ndugu. Nikasema ufunuo. Ufunuo kwa kizungu ni nini?
Revelation.
Revelation, eh? Revelation. Hebu toa Biblia ya kizungu iko wapi?
Oracle.
Ama Oracle, ni Revelation or Oracle, ni majina mawili. Kizungu si ati tulipitia pitia tu kiasi, lakini tulienda tukaona tukarudi nyumbani, lakini hatukuelewa zaidi. Aha.
The book of Isaiah
21:13, Isaiah 21:13. Kwa sababu hata neno la kizungu pia ina meaning mingi.
21
It's 21:13.
21:13. The book of Isaiah. It said like this. Kwanza inasema vingine.
Oh, prophecy about Arabia ni sawa.
Inasema prophecy about Arabia.
Ngoja kwanza. Kwanza hata hii ndio imekuja hata sawa zaidi, hata imeshinda hiyo zingine. Imesema prophecy kutoka ya wapi?
Yeah, Arabia.
Kumbe Arabia kuna kuja nani?
Mtume.
Eh?
Huyo prophet.
Huo prophet alitoka Arabia ni nani? Mwarabu?
Labda tu niseme tu maybe huyo.
Si ati labda tu niseme, wewe sema tu.
Okay, acha mwenye tu najua ni huyo mtume wenu mnasema anaitwa Muhammad.
Sema tu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ndio mtume alitoka Arabuni.
Okay, acha basi niulize swali.
Haya, swali lako sasa ndio nikupatie mwalimu wako.
Okay, so Salim.
Mwalimu wako anakungojea hapa. Najua mimi naona, najua mimi ni mzee kiasi.
Okay, sawa.
Sasa mimi nataka ukae na kijana mwenzako.
Okay.
Wewe ndio mtapelekana. Uliza swali lako nimpatie microphone.
Okay, last Saturday nilikuwa hapa na nikasema kitu nataka kuclarify hapo.
Ndio muendelee. Yes.
So last Saturday nilisema nilipatia na reference yenye wakati wenye wanataka kujua mambo ya tithe ni wale wapatia reference. Huyo akauliza, kwani huyo mchungaji mwenye unasema amesoma sana kuliko Yesu? It was just a reference. Ukiangalia university ama naona umesoma sana, si ndio? Iko hivi, ukienda shule after mwalimu amewapatia the structure of the course, the course outline. Hapo kitu ya mwisho yenye anapatianga ni references. Soma kitabu ya huyu na kitabu ya huyu, hiyo ni reference. Kumaanisha chenye anawafunza hapo si ukweli, ni ukweli, lakini hapo nilikuwa napeana reference. Nikasema Dr. Myles Munroe anaeleza zaidi kuhusu mambo ya tithing. Umeelewa? Hapo mshike vizuri na muende mkaangalie. Unaweza hapo kuna kitu unaweza sema? Hapana. Lakini sasa swali yangu ilikuwa iko hivi.
Swali lako la leo ile umekuja naye leo umejipanga.
Swali yangu iko hivi. Kati ya Biblia na hii Quran kuna similarity mingi sana. Si ndio? Lakini Biblia ni, tukiangalia upande wa mambo ya age, Biblia ni mzee kuliko Quran. Kweli uongo?
Oh, Biblia ni mzee kuliko Qur'an.
Kweli uongo?
Hiyo ndio swali lako.
So sina sio nikuulize tu swali.
Ndio sasa ndio.
Hiyo acha na hizo ni part of the question.
Haya, iweke ndio nipatie mwalimu.
Okay, iko hivi. Biblia ni mzee kuliko Quran. Lakini ukiangalia Quran na Biblia, kulingana hata venye mmesoma soma tu saa hii, nimeona kuna similarity mingi sana. Wewe mwenyewe hata na akili yako, hata kama hujaenda shule, kama hii ni mzee kuliko hii, lakini unaona similarity. Not unless maybe upate sasa, maybe sasa Mungu ni mmoja, lakini sasa kuna pande mbili. Kama kuna sababu kuna similarity. Not unless basi Quran ilitoka kwa Biblia, mtu akasoma Biblia akatoa some sections akaweka kwa Quran, sababu Biblia ni mzee kuliko Quran. Lakini ukiangalia kuna similarity mingi. So kama Mungu, so if you have to justify something ni sawa.
Okay. Swali lako imeshaeleweka tayari. Nakupatia mwalimu.
Kumaanisha ni Mungu mmoja, alafu kuna sasa kukaona watu wawili.
Anasema Biblia ni old kuliko Quran. Quran iko nyuma, lakini wewe mtaambiana na mwalimu ilikuja mwaka gani?
Okay, ni sawa.
Mwaka gani ilitoka, na Quran tutakueleza mwaka ile ilikuja, na wewe utatueleza Biblia ilikuja mwaka gani mwalimu.
Alafu okay, ni sawa. Alafu kitu ya mwisho ili akielezea ataelezea tu zote.
Karibu
Umesema Muhammad ukiangalia genealogy yake inaenda kwa Ishmael, si ndio?
Naam.
Na tukiangalia Ishmael alikuwa mtoto wa Ibrahimu.
Yes.
Na Ibrahimu alikuwa na mtoto mwingine Isaka, si ndio?
Naam. Naam.
Ukisoma Isaka nini yake yote inakuja bado inaishia kwa Yesu. Sababu Daudi ukiangalia genealogy yake inaenda hadi kwa Isaka. Kumaanisha what is the difference if Ibrahimu ako na watoto wawili? So huyu Ishmaeli ni Ishmaeli na kuna Isaka. So Ishmaeli ndio amekuja na Uislamu, Ishmaeli ndio amekuja na Uislamu. Isaka naye hapa ndio sasa Christianity tunaweza sema imekuja. Hebu elezea hapo vizuri vizuri.
Okay. Nimesikia sasa. Amesema unaenda.
Kwani unaenda ukae hapo.
Tena amesema Ismaili ndio alikuja na Uislamu na Isaka ndio alikuja na Ukristo. Hiyo swali la pili lake. Haya, mwalimu wangu. Karibu sana.
Kwanza Qur'ani haijatoka kwa Biblia. Biblia ni kitabu ya juzi, Qur'ani imekuja katika 7th century.
Karne ya 7 Qur'an ndio imekuja. So hebu nipatie Biblia ya kwanza kuandikwa ni lini? Na kama ndio nakwambia because Bible, ngoja nikupe historia ya chukua Google tuangalie Biblia ya kwanza imeandikwa mwaka gani.
Siwezi sahi, siwezi sahi. Lakini nani ako na data bundles sahi tuangalie Google. Tuangalie. Mwenye tu ako na
You can use
Mtu mwenye ako na nini? Ya, okay, mtu mwenye ako na smartphone tu Google. Hakuna. Biblia ni Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Umefanywa juzi juzi. Ya kwanza Biblia nyingi zimetoka katika James Version, King James Version ndio imetoka pale.
King James Version 1611.
1611 ndio imeandikwa ya kwanza. Na kama kuna mtu ako na simu a Google. King James ndio ya kwanza imeandikwa 1611. After that hakukuwa Biblia. Ndio wametoa pale wakaanza kuleta hizi zingine kutoka pale. Kwa King James ya 1611 ndio imeandikwa. Enda ufanye research yako, hata kama uko university mimi sijaingia, lakini najua historia kukuliko. Qur'ani imekuja katika karne ya 7 na alileta 81 8119 Qur'ani. Alileta Qur'ani. Qur'ani hii ni propaganda huwa inazungushwa ati Qur'ani imetolewa kwa Biblia, hakuna kitu kama hiyo. Sikiliza vizuri, ama copy, yani imekopiwa. Hii ni nosho ambazo zinakuja na wale watu ambao hawataki ukweli ujulikane vizuri. Na that's why unaona sisi tulijitokeza tukawa tunatembea kwa sababu kujaribu kuondoa watu zile taka ambazo wako nazo. 8119 Qur'ani. Sikiliza aliyekuja na Qur'ani nani?
8119.
8119 Qur'ani.
81.
Qur'ani 8119.
Haya ndio hivyo nimefika.
81.
Nimeshafika mwalimu wangu, nimeshafika.
Msomea aone vizuri.
Inasema kwa tone la manii ama 80 11.
Nimesema 81, wewe umesoma 80.
Oh, no, sorry.
Angalia vizuri bila nini.
Okay.
Because ukinini utanipoteza.
80 ama 30.
Nimesema 81 81 19 Qur'an.
Inasema nimeshafika mwalimu wangu.
Mnasoma aje 81?
Inasema hivi.
Hebu mimi naona tu
19. 81 ndio hii.
That 81
oh.
81 19.
11 19.
19.
Na inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Inasemaje?
Kwa hakika
Kwa hakika, yani ni mambo haina wasiwasi. Kwa uhakika hii Qur'ani unaozungumza kuihusu
hii Qurani iliyokuja nayo mjumbe mtukufu Jibril.
imekuja naye mjumbe mtukufu Jibril. Huyu Jibril, hebu tusikie habari zake ni nani? Teremka.
Hebu imesema ni kauli, kumaanisha ni idea yake.
Rudia vizuri asikie. Rudia asikie ni nini?
Na kwa hakika hii Qurani
Kwa haki
Kwa hakika hii Qur'ani,
ni kauli aliyokuja nayo
sikiza, ni kauli, maanake ni maneno aliyokuja nayo.
mjumbe mtukufu Jibril,
Kwanza Jibril, kwanza tujue Jibril, alafu nikuonyesha ametoa wapi huyu Jibril naye hii maneno.
mwenye nguvu, mwenye cheo cha heshima
Tena mwenye nguvu. Tena huyu Jibril ni mwenye cheo cha heshima.
kwa Mwenyezi Mungu.
Sikiza, kwa Mwenyezi Mungu. So Jibril ni malaika anayefanya kazi ya Mwenyezi Mungu. So akipewa ripoti na Mwenyezi Mungu ndiye analetea binadamu. Kwanza huyu Jibril,
heshima na heshima ni kitu moja.
Namaliza.
yani heshima, ameheshimika na malaika wote because anaitwa Gabriel kwa kizungu.
Nasema venye hapa imeandikwa, nauliza heshima na heshima ni kitu moja.
Ni kitu kimoja. Yani unaheshimu heshima. Yani ameheshimiwa na malaika wote because yeye ndio commander in chief wa malaika.
Oh, kumaanisha sasa nikisema na kuheshimu na bado nasema the same thing.
Is the same.
Anayetiiwa huko mbinguni
Sikiza tena, huyu Jibril anakuwa ametiiwa huko mbinguni na wale malaika kwa sababu yeye ndio amiri wa malaika.
na malaika weziwe.
Na malaika wenziwe, wenza wake, yani wale malaika wengine wanamtii huyu Jibril kwa sababu yeye ndiye amiri wa malaika na yeye ndiye amekuja na hii Qur'ani, kwa sababu hii Qur'ani sio kauli ya binadamu, ni kauli ya Allah.
Akapea.
Amepea nani hii Qur'ani alipokuja nayo? Qur'ani 2:97. Alipokuja na hii Qur'ani alipea nani? Sikiza vizuri. Sasa ndio umekuja kwa maswali mazuri sasa. Qur'ani 2:97 alipokuja na hii Qur'ani, huyu Jibril alimpatia nani?
Hata ndio.
Na uangalie 97 2:97 muonyeshe.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema sema anayefanya ushinde,
Aha. Aha. Aha.
anayemfanyia ushinde Jibril, kwa kuwa yeye ndiyo alimletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi, ni bure, hana kosa Jibril.
Aha. Naam. Aha. Aha. Aha.
Hakika yeye ameiteremsha Qurani moyoni mwako
Sikiza, Jibril ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako wewe Muhammad. Aha.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Tena by permission of the Almighty Allah. So ameileta kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio unaona Qur'ani Waislamu wanahifadhi kwa kifua.
Hii ni makaratasi tu, lakini tunahifadhi kwa kifua Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu. So huyu Jibril ndiye ameleta kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi by permission of Allah.
Baadaye kuna venye naona hapa, mbona hizo majina zingine ziko in quotes?
Kama labda hujasoma sana nataka nikujibu.
Lakini na hapa
Nataka nikujibu hizo quotes. Manake naona uko university lakini hujajua quotes zinamaanisha nini.
sababu kwa Bible nilisikia ukisema ukiona in quotes, that's something like kama ukiangalia sana sana in the New Testament, hii mambo ya Paul yenye iko in quotes.
Na kwa Yohana 4:2.
Wacha nikuonyeshe. Hata sitaki Yohana, nataka hapa. Wacha nimuonyeshe. Wacha nimunene. Nataka nimuonyeshe.
So mimi najiuliza ikiwa in quotes ni kumaanisha nini? Ndio hii maneno yaliyofungwa kwa vifungo vya mviringo hivi
Ndio hizi hapa nimeelewa.
Bas, muonyeshe maana yake nini?
yaleta maelezo.
Biblia inasema
1 2 1 2. Umenipata eh?
No, nimekupata, lakini nimeona umetumia idea ya Bible.
So
Singesema tu kwa Korani sababu, oh, ama ni tu umeitumia tu ka kitabu yenye kama an explanation book.
unajua sisi hatuna wasiwasi na hiyo explanation. Wewe ndio ulikuwa na wasiwasi. Sasa nikataka kukufungua zaidi mpaka kwa kitabu chako nikuonyeshe inasema kadha wa kadha. Because sisi ni wasomi, hatuna shida ya hiyo. We know why inatumika hiyo, why inakuja hivi, tunajua. So we don't have any problem with that. Sasa Biblia nayo iliteremka kwa lugha gani? Kwa haiwezi kuteremka kwa Kigiriki kwa sababu Yesu hakuongea Kigiriki.
Ndivyo nasema I think kulingana, unajua sijasoma Biblia, lakini nilifanya, lakini okay, so unajua nilifanya CRE kitambo sana, lakini CRE inaeleza hiyo kitu yote, the history of the Bible, kila kitu, lakini sasa ni venye tu sikumbuki.
That's the problem because angalia kama imeteremka,
ondokeni.
wewe enda ufanye research. Wewe ukifanya research uniletee kesho inshallah. Biblia ilikuja na lugha gani, iliandikwa na lugha gani, na uniletee hapa na evidence kwa sababu hii kesho tuko inshallah.
Oh, sawa, kesho bado mtakuwa, unajua
Kesho niko hapa inshallah biidhnillah. Kesho ni Sunday.
kuna venye nasafiri leo, alafu sasa sijui kama nitakubai kesho nitakuwa leo.
Oh, utasafiri leo. Basi inshallah siku ambayo utapata unaweza nipigia simu ama ukaangalia katika Salim Dawa YouTube ukacomment pale ukaniambia ni wewe, ukaniambia ukiandika Salim Dawa utanipata pale, alafu ukaleta hiyo.
Oh, ni Salim Dawa. No, ni sawa. Haina.
Lakini uwe Muislamu kwa sababu naona kanisa, ngoja kwanza, kwa sababu naona unanirukaruka. Kanisa ya kwanza duniani ilianzia mwaka gani na ilikuwa gani?
Ah, ile
Kanisa hiyo ilikuwa gani na ilianza wapi na nchi gani?
okay, mi siwezi, sijui mwaka, lakini ilianza, hata Bible yenyewe inasemanga the first church ilianza in Antioch.
Antioch ni Syria ama Turki? Ni pale kwa mpaka wa Syria na Turki.
Sijaangalia bado, lakini the first church.
Ni Turki, iko pale Turki. Sasa kama imeanza Turki, itakuwaje ianze Turki wakati Yesu hajafika Turki? Yeye alikuwa huko Jerusalem huko.
Okay, lakini
Na ndio sisi huwa tunasema Yesu ni Muislamu kwa sababu pale Jerusalem kuna msikiti mpaka leo unapiganiwa. Uko pale unaitwa Masjid Al-Aqsa na ukitaka utaiona.
fanya hivi.
Na hii kanisa ambayo ilikuwa Turki ni gani? Ni Katoliki ama ni SDA ama ni gani? Afwan, eh?
Okay, unajua mimi venye unasoma tu Bible unajua hizi zingine ni akina religions, those are just religions zingine akina PC hizo bla bla bla. Mimi nilizaliwa nikazipata. So labda tu nifanye tu research yangu njue. Lakini the first church ilianzanga in Antioch. Alafu ukiangalia, hebu nikuulize, umesoma Bible ukaipata kuna wale watu walikuwa wanafanya ministry na evangelism in Asia. Have you heard umesoma kitu kama hiyo?
Sijawapata kwa sababu ukinionyesha ndio nitasoma, because nakuwa na doubt na hawa na Ukristo kwa sababu ya kitu moja.
Okay, ni sawa.
Haiwezekani. Kwa mfano tuzungumzie kama Catholic. Catholic headquarter yao iko Italy. I don't see how you can settle a headquarter katika Italy badala usettle katika pale Yesu alipozaliwa, kwa sababu pale ndio chipuko inafaa kuwa. Sasa pale Yesu alipozaliwa ni msikiti huko, haiko hiyo kanisa. Kanisa iko Italy, Waitaliano ndio wana. Ukija SDA iko Michigan, America, imeletwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen G. White. Sasa wakiwa na Mike Miller, enda Google hizi vitu uangalie ama usome. Unashangaa because you must understand someone. Kama wewe umetoka, wewe ni Mnandi, lazima tukitaka background yako vizuri tuangalie kule kwa Wanandi. Ni kweli umetoka huko, lakini mi napata kanisa zinaanza huku Italy, hiyo ingine ni huko Antioch ambao ni Turki ya kisasa, pale mpakani ya Turki na Syria. Unaona eh? Sasa alafu wale waliowaita wale wafuasi wa Kristo ni watu ambao tunaambiwa, hebu lete hii imprimatur nimuonyeshe huyu kijana, alafu tupate swali lingine. Mtu yote ana swali akaribie. Manake leo tunataka tuende mbio mbio. Hebu nifungulie 11:29 kitabu cha Matendo ya Mitume. 11:29. 11:29 Matendo ya Mitume. 11:29 Matendo ya Mitume. Haraka haraka, angalia hapa.
Inasema hivi 25
11:26, nataka maelezo yake hapa. Muonyeshe vizuri.
26 maelezo.
Angalia hapa.
26 ndio hii. Unaona? Nisome haya alafu niende kwa maelezo.
Msome maelezo, nataka kwanza maelezo ndio ajue vizuri. Hapo nini?
Hii ni Catholic Bible ndio imeandika. Hii ni ya Katoliki hii.
Inaitwa Imprimatur, iko na vitabu 78. Na ndio nikakuwa iko na 78 books. Hii ni ya Catholic, iko na Makabayo wa kwanza, Makabayo wa pili. Hii ingine iko na 66, walitoa, waling'oa zingine. Hii iko na Tobiti, hii wameng'oa. Sasa unashangaa ni kitabu gani ilikuwa ya Mungu na sio ya Mungu ambayo iling'olewa. Because kuna Biblia nyingine hata iko na 96 niko nayo. Na kuna ya hawa wanajiita Orthodox, niko na ingine yao iko na vitabu 98. Sasa unashangaa which one was the original? Qur'ani zote ziko na sura 114. Hakuna imezidi pale. Zote ziko hivyo. Sasa hii inashangaa. Sikiza inasemaje?
Inasema hivi, maelezo vile wameeleza.
Uangalie tu vizuri, haina shida. Haya, umeelewa eh?
Wana karama ya pekee.
Unasikia? So hawa wapagani walikuwa wanajua hiyo jina ni jina la utani kwanza. Hawakuwa wanajua nini. That's why katika the whole Bible hauwezi kuona mahali Yesu anasema mimi nimetumwa kwa Wakristo. Hakuna. Unaona? So kwa sababu the originated ya neno wa Kristo imetokana na wale the paganism ambao walikuwa pale Antioch. Na paganism ni watu ambao hawana dini na hawana mwelekeo.
Hebu kiasi na kuna kitu nasoma hapa.
Oh, unaendelea kusoma eh?
Kama vile walivyokuwa manabii wa Agano la Kale, the Old Testament, vivyo hivyo wa Agano Jipya, New Testament, wana karama ya pekee.
Naam. Aha. Naam.
Wananena katika jina la Mungu wakivuviwa na Roho wake. Katika Agano Jipya, karama hii ya unabii imekiriwa na Mungu zaidi kuliko la Agano la Kale, na waamini wote walishiriki kwa kiasi fulani karama hii.
Oh wow.
Yeah.
Kumaanisha wale manabii wa New Testament ndio wana nguvu kuliko, wana karama nyingi kuliko wale wa Agano la Jipya. Kumaanisha hapo ndipo sasa the Holy Spirit anaingilia.
I don't know because
The gifts of the Holy Spirit.
labda utasema gift za Holy Spirit na nini, hizo ni vitu ambao wamenini gift za Holy Spirit na nini hizo wameweka, lakini hiyo mambo ya Ukristo walianzisha wao kutoka hapo Antiochia.
Hizo ulifanya CRE.
Na wewe umeniambia kanisa kwanza hujafanya research ukajua zimetoka wapi na nini, enda upige research, alafu Biblia ya kwanza uniletee. Mimi nimekuambia ile King James Version ni 1611, enda ufanye research yako kabisa uniletee. Haya kaka, karibu uinjike swali moja. Kaa nayo ufanye fanye research. Mimi naona unaipenda sana. Hiyo huwezi ipata, hiyo ni ya Roman Catholic. Hii kitabu moja hii wanauza 5 5000. Saa hii pale Roman Catholic pale ukienda pale town wanakuita nani?
Naitwa Christopher,
Christopher, asante sana. Mimi ama Chris, mimi wananiita Salim. We Chris, Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo, asante. Injika swali ya leo nisikie.
Swali langu ni hivi, katika Ukristo wanamtambua Yesu Kristo kama ni yeye aliyewaletea Ukristo na ujumbe kutoka kwa Mungu.
Naam. Naam.
Na tukikuja kwa Uislamu, nyinyi mwamtambua Muhammad na pia mwamtambua Yesu.
Naam. Naam. Naam.
Na katika Ukristo hawamtambui Muhammad, kwamba nyinyi mwamuita Nabii Isa, si ndio?
Naam. Muhammad. Aha. Naam.
Ukiita Yesu Kristo kwamba mtume, watakwambia Yesu sio mtume.
Naam.
Vipi hapo sasa?
Kwanza ni kwa sababu wao hawafuati Yesu. Hakuna Mkristo anayemfuata Yesu. Kwa sababu kama utamuita Yesu mtume alafu akakataa, ni kwa sababu hamfuati Yesu. 17:3 kitabu cha Yohana. Sikiza, Yesu mwenyewe anajijua yeye ni mtume. That's why na hakuna mahali Yesu alileta Ukristo. If you have any evidence unaweza tupatia. That's why tunazunguka mchana, hatuzunguki usiku. Kukiwa kweupe, we challenge each and everyone alete evidence, kwa sababu watu wengi sisi wa Afrika tumedanganywa. Kila kitu tulidanganywa. In the name of Jesus, sijui hivi wote wanapona, sijui nini. Saa hii tuko na mahospitali mengi sana hapa Kenya. Haujawahi sikia hospitali moja kama Kenyatta wametangaza kuwa tulikuwa na wagonjwa 30, amekuja mchungaji sijui nani ameombea, wameondoka. Umewahi sikia?
Bado.
Sijaisikia Kiambu Hospital na nyingi. Kwanza ukiangalia hospitali nyingi ni za kanisa. Kuna St Mary, usaiona? Ni ya kanisa.
Bado.
So kanisa wanaweka hospitali na wanaponya. You don't understand. It's double understanding. Because kama nyinyi mnaponya, kwa nini muweke hospitali? Hospitali nyingi Kenya ni za kanisa. PCA ukienda Kikuyu ni ya kanisa. Haya, wacha nikujibu hiyo 17:3 kwanza.
Nasema hivi 17:3 Yohana. Nasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Unasikia? Na Yesu aliyefanywaje?
Aliyomtuma.
Uliyemtuma. Maana yake ametumwa na Mungu, anakuwa nani? 3:1 wa Waebrania. Anakuwa ni mtume wa Mungu. Haraka haraka.
Sikia Mungu.
3:1. Ndio nakakwambia hakuna Mkristo anaweza fuata Yesu. Because they always wako against. 3:1 wa Waebrania. Na uangalie na macho yako 3:1 wa Waebrania. Kweli. Lao tungekuwa tunaambia watu hapa tunaponya, ingekuwa inakubalika sana. Lakini yote ni uongo because tuna mahospitali. Mimi sijaisikia mtu ametoka hospitali ati ameambiwa receive akapona.
Ondoka kwa njia, ondoka njia.
Tuko na wabunge hata wenyewe ni walemavu. Uliona mbunge ameponywa wewe?
Bado.
Wewe usaiona ati receive, kwa sababu si usaiona kama ni rais anaenda kanisani. Usaisikia receive rais akaanguka.
Nina swali hapo kwa maongezi yako.
Injika ne.
Kwa vile mnakubaliana na ujumbe wa Yesu ambao alileta, ambao hata mnausoma kwa hii Biblia.
Naam. Naam.
Kuna ujumbe kwa kitabu cha James ambao unasema kama mtu yoyote ni mgonjwa na awaite makuhani wa kanisa na wazee wa kanisa wamuombee na wamwekee mikono na yale maombi ya imani yatamponya.
Naam. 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 Naam.
Ojozi ja krabu hiyo vasi vizuri, lakini iko kwa kitabu cha James pale.
Naam. Asante.
Vipi wewe unasema mtu hawezi pona akiombewa?
Wewe ukipa Mimi sijasema nini hawezi pona. Nasema hii ni uongo, huwa tunadanganywa ati nini wanaponywa because utakuja hapa, mimi najua nikiguza hapo naguza kidonda. Ni uongo kwa sababu tuko mpaka na watu wakubwa hapa Kenya wamekuwa wagonjwa, lakini hatujaona wakiponywa. Wale wanaponyangwa tunaambiwa ni maskini kutoka kwa kijiji, so ni kama wao ndio wako na imani, because ukienda tusaiona governor wanaenda kanisani, tusaiona waziri wakienda kanisani, ukisikia receive, usaiona waziri akianguka.
Bado.
Wewe na rais wa Kenya akianguka kanisani?
Bado.
Lakini hawa watu wetu kutoka huku kijijini ndio ikiambiwa receive wanaanguka. So this hii inakuanga ni mpango tu, unapanga nini. So katika maombi unaomba Mungu ukiwa mgonjwa, hata sisi Waislamu tunafanya dua, lakini unaenda hospitali. Pata vizuri eh? Unafanya dua, unaambia Mwenyezi Mungu nipe afya, nipe shifa, alafu unaenda hospitali. Kwa sababu sisi Waislamu tuna imani tofauti na nyinyi sana. Sisi Waislamu tunajua anayetoa riziki ni Mungu, anayekupa ile riziki ni Mungu, lakini hauwezi kulala kuanzia asubuhi mpaka jioni useme Mungu atalete riziki kwa nyumba.
Kweli.
Lazima utoke utawakal, uende utafute. Sisi tunajua atakayekupa mke ni Mwenyezi Mungu, lakini huwezi kukaa wewe hauongereshangi wasichana, unakaa kwa nyumba unasema Mungu niletee mke, mke atoke juu akuje anguke. Haiwezekani, si ndio?
Ndivyo.
Lazima uende uongee na msichana, alafu umuulize, alafu akikubali muende kwa wazazi wao wakupe msichana. Unapata vizuri? Hauwezi tunajua anayepeana watoto ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Lakini hauwezi kuwa na bibi yako, yeye analala kwa kiti na wewe unalala kwa kitanda, alafu ugojee apate mimba.
Yes, ni ukweli.
So lazima ufanye ile shughuli, alafu uombe Mungu akupe mtoto.
Mtoto.
Hivyo hivyo ndio unafanya maombi, kisha unaenda unatafuta dawa, alafu unamuomba Mungu akuponye. Unanipata vizuri eh? Lakini sio ile yenu ati ukae utupe dawa au nini. Kwanza kuna mama mmoja alitokea akafanya watu wakufe kwa ukimwi sana, akasema watupe dawa ati watapona ukimwi, wakakufa. So hii ni imani tofauti. Ndio unaona imani yetu Waislamu tuko nini, lazima ukiamini pia uifanyie kazi. Unanipata vizuri eh? Unataka kupona, unaomba Mungu upone, alafu unaenda unamuona daktari. Daktari anakupa zile tembe, tembe haziwezi kukuponya, anayekuponya ni Mungu. Lakini through hizo tembe, kwa sababu umemuomba Mungu akupe shifa, utapona. Are you getting the point?
Yes.
Ndio Waislamu tuko hivyo.
Sawa. Sasa niulize swali la pili kwa nabii wawili ambao ni Yesu Kristo na Muhammad.
Uliza. Naam. Naam.
Katika historia ambayo mimi nimesoma kwa shule, twajua wazazi wa Muhammad, mmoja akiwa Hadija,
Naam. Naam. Hadija ni mke wa Muhammad, sio mamake. Wazazi wa Muhammad wanaitwa Amina na Abdallah.
Amina na Abdallah. Na vipi ili swala la Yesu kuzaliwa hapa ulimwenguni, nyinyi mwalielewa vipi?
Naam. Tunaielewa hivi Qur'ani 3:45. Ukiuliza tu tunakupa.
Maana yake sisi twasoma kwa Kikristo kwa Biblia yetu kwamba mama yake Yesu alipata mimba ya Roho Mtakatifu kisha akazaliwa akiwa kiumbe cha Roho.
Naam. Asante. Sikiza habari 3:45 Qur'ani. Angalia hapa 3:45. Sisi tunaielewa hivi. Hii ni Qur'ani. Ukiangalia hii ni Qur'ani. Sikiza. Inasemaje kuhusu habari za Yesu?
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kumbukeni waliposema malaika, E Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ukaza. Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na katika ahera, na miongoni wa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Asante. Unasikia Mungu anamwambia Mariamu atapata mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kumwambia zaa, akazaa pasina kuingiliwa. So amezaliwa na mama bila baba kwa uwezo wa Mungu. Mimi nimezaliwa na baba na mama kwa uwezo wa Mungu. Adamu ametoka kwa mchanga, hana baba hana mama kwa uwezo wa Mungu. Hawa ametoka kwa ubavu bila baba bila mama kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka, lakini yeye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Nimeridhika.
Sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai. Mungu anaumba. Na Yesu alipozaliwa anasemaje 19:30 Qur'an? Acha nikuonyeshe ingine. Unajua labda mnadhani hatujui historia yote, tuko nayo tena ndani ya Qur'an 19:30. Sikiza habari.
Ndio niko huko mwalimu. Niko hapa. Inasema hivi.
19:30 Surah Maryam.
Niko hapo. Yule mtoto akasema,
Yule mtoto ambaye ni Yesu akasema,
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
anasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Teremka.
Inaendelea ikisema, na amenifanya barikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka madamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri muovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Madam. Asante. Asante. Siku.
Siku niliyozaliwa,
Siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Huyu ndio Isa bin Mariam,
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
na hii ndio kauli ya haki
Haya ndio maneno ya ukweli.
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Teremka chini.
Inaendelea ikisema, nimefika 34, inasema haiwi kwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto ametakasika anapolitaka jambo basi huliambiwa kuwa nalo huwa.
Uliambiwa. Unasikia? Mungu anapotaka jambo, sisi tunaambiwa husema kun fayakun, yaani husema liwe linakuwa. Pata vizuri. Wewe na mimi, baba yangu na baba yako na mama yako na mama yangu walipolala pamoja, Mungu akasema kun fayakun, kwa sababu ukisoma katika biology unaambiwa zile mbegu huwa zinatoka kwa mwanaume ni millions, ndio? Lakini mmoja peke yake ndio ina penetrate. Unanipata vizuri? Sasa katika hiyo Mungu akasema kun fayakun, hiyo yako na yangu ikapenetrate. Na ndio unaona sasa tumepatikana. Wakati ni maji iliingia, lakini ukitoka unatoka binadamu, uko na mfupa, uko na mpaka scar. Hii scar imefanywa kazi ikiwa kwa tumbo kwa uwezo wa Mungu. Kwa sababu mama hakumeza scar, alimeza maji peke yake. Ile maji ndio Mungu ameifanya muujiza, ikitoka iko na scar, iko na mifupa, iko na nyama, inatembea. Anapata vizuri, kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka. Are you getting the point?
Sawa. Na vipi hili jambo la ufufuo?
Kufufuka.
Wakristo husema kuna siku ya ufufuo, wanaokufa wanangojea pale siku ya hukumu ambayo ni siku ya mwisho ambapo watafufuliwa, waliotenda mema katika ufufuo wa uzima wa milele na waliotenda uovu kwa ufufuo wa uharibifu.
Naam. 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 Naam.
Vipi jambo hilo kwa Waislamu, ni ukweli ama kuna ufufuo mwamini, kuna ufufuo kama Wakristo ama vipi?
Sisi Waislamu lazima uamini kuwa watu watafufuliwa siku ya Kiyama. 39 68 Qur'ani, hebu muonyeshe.
68.
Sisi tunaamini. Unajua the problem, kuna differences ziko, lakini kuna mambo ingine. Kwa mfano ile difference kubwa ni watu kufanya nabii kuwa ndio Mungu na kufanya nabii kumbadilisha wakamfanya kuwa ni special hata kuliko Mungu. Unanipata vizuri? Badala ya kutangaza Mungu ndio the kila kitu, wakawa wanamfanya ule nabii hata ni sawa na Mungu. That's the problem. Unanipata vizuri eh? Because ni kama Kenya, huwezi fanya waziri ni sawa na rais. Unaweza?
Hawezi.
Uwezi, because rais ana uwezo wa kufuta huyo waziri, lakini waziri hana uwezo wa kufuta rais. So unaona? Sikiza habari. Sisi tunaamini kufufuliwa,
Inasema hivi na litapigwa baragumu.
Itapigwa baragumu, maanake itapigwa ile tarumbeta,
Hii ni Qur'ani 36 aya 68 nimeanza.
Haraka haraka baba.
Watoke roho watu waliomo mbinguni na waliomo ardhini, ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Unasikia ikipigwa ile tarumbeta watatoka viumbe wote wako ardhini, maanake waliokufa wote wanafufuliwa. Kisha wakifufuliwa ndio wanaenda kulipwa na Mwenyezi Mungu. Lakini sisi malipo yetu ni tofauti.
Malize.
Kama malizia.
Tena litapigwa mara ya pili, hapo watafufuka wote.
Unasikia tena wanafufuka wote, hakuna anayebaki. Alafu sisi ni tofauti katika malipo yetu, kwa sababu Mungu anapowalipa watu anasemaje? 3:83 Qur'an. Sikiza. Sasa hapa ndio inaingia kizungumkuti. 3:83 Qur'an. Sasa kama wewe sio miongoni mwa hawa, basi unatarajia kuingia sehemu mbaya sana. 3:83 Qur'an.
Je,
85, niende 85. Angalia hapa, angalia vizuri.
inasema hivi, inasema yuko jina la Mwenyezi Mungu, na nataka dini isiyokuwa ya Kiislamu
And whoever seek a religion other than Islam, yeyote anayetafuta dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, Mungu anasema hata ikubali.
basi itakubaliwa kwake,
So ukifufuliwa siku ya mwisho ukaja na dini nyingine ambayo sio ya Uislamu, Mungu hata kukubalia mambo yako. Hata kama ulifanya vitendo vizuri, hakuna. Malizia.
na ahera atakuwa katika mwenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe hiyo siku ya malipo utakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa, kwa sababu ulikataa ile dini ambayo Mwenyezi Mungu amepatia waja wake. Dini gani ambayo Mungu amepatia waja wake? Qur'an 5:3. Sasa kufufuliwa iko, lakini ukifufuliwa kama wewe sio Muislamu kuna bahati mbaya.
Maliza, kuna maswali nauliza hiyo.
Sikiza tu, nitakupa nafasi.
Huyo
Haraka haraka baba. Time nayo inanikimbiza huku kunikimbiza. Maswali ni mengi sana hapa.
5:3 Qur'an.
5:3 leo hii nataka umuonyeshe, angalia.
Inasema leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nikutimieni neema yangu.
Na Mungu ametutimizia neema yake.
Na nimekupendeleeni Uislamu.
Rudia vizuri polepole. Na nimekupendeleeni. Sikiza, na nimekupendeleeni Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini
Uislamu uwe dini yenu.
yetu.
Uislamu ni nini? Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mungu akisema hivi unafanya. That is Islam. Total submit to the will of your creator.
Swali lingine.
Lete hiyo swali lingine.
Vipi walio Waislamu na hawatendi mausia ya Mwenyezi Mungu?
Swali nzuri sana.
Na wakati wa ufufuo watafufuliwa. Kwa hiyo ufufuo umesema ni wa haki, waende kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ni wa dini ya Kiislamu.
Asante, watafufuliwa. Lakini Mungu anasemaje? 40:40 Qur'ani. Kama hawakufanya vitendo vizuri, Mungu amewawekea adhabu yao. Sikiza habari. Kama hawatatubu. Sikiza habari 40:40. Nataka umuonyeshe na maswali sensitive sana. Angalia vizuri hapa.
40:40 Qur'an.
Angalia vizuri.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Afanyaye ubaya Sikiza, kama wewe unafanya maovu utalipwa sawa na hao maovu yako, labda utubu.
Na afanyaye wema
Na anayefanya vitendo vizuri
akiwa ni mwanaume au ni mwanamke naye ni Muislamu,
ule anayefanya vitendo vizuri naye ni Muislamu,
basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Unasikia? So kama wewe ni Muislamu unafanya vitendo vizuri, ni vizuri uachane nazo, kwa sababu ukikufa hivyo utaenda motoni. Lakini kama wewe ni Muislamu unafanya vitendo vizuri, ujue utaingia paradise, kwa sababu ahadi umeahidiwa.
Na vipi Mkristo anayefanya matendo yaliyo ya Mungu ya kumfuata Mwenyezi Mungu? Maana katika Biblia anasema watendao mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndio watakaouona ule ufalme wa Mwenyezi Mungu. Hapo hawajataja dini, lakini wamesema si wale wote wamuitae Mungu Mungu ama kumtaja Mungu watakaoingia katika ufalme, bali ni wale watendao matendo ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Hebu nipatie matendo kama mazuri ya Mungu ni gani? Kwa sababu sisi Waislamu matendo ya Mwenyezi Mungu kwanza ni kumwabudu Mungu mmoja tu bila kumshirikisha na chochote. Na katika kuabudu huyo Mungu kuna design ambayo Mungu ameambia watu wamwabudu, sio wewe unaabudu unavyotaka. Sisi tunaabudu Mungu tukipeleka paji letu la uso chini. Sasa hebu niambie wewe kama Mkristo, Biblia inasema uabudu Mungu namna gani?
Kama Wakristo, Biblia kuabudu Mungu kwa haki ni kuwatendea wengine mema, kuepukana na uovu na kuacha njia ambazo Mwenyezi Mungu amekataa. Kwa mfano, wewe ukiiba na Biblia katika amri 10 zinasema usiibe, si umeenda against hiyo, ni kama umemwabudu shetani.
Sasa unaona tofauti. Sisi ukiiba hujaabudu shetani. Unaona? Sasa ni tofauti na nyinyi. Because ibada ambayo mimi naipata kwa Biblia ni tofauti na unaosema 4:10 kitabu cha Mathayo. Sikiza Yesu anasemaje? 4:10 Mathayo. Haraka haraka nimuonyeshe huyu kaka. Tuingie kwa swali nyingine. 4:10 Mathayo. Yesu anasemaje? Sikiza vizuri.
4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo.
Nimeshafika.
Haraka haraka.
Inasema hivi. Angalia. Ndipo Yesu alipomwambia.
Ndipo Yesu alipomwambia, Kwa nini?
nenda zako shetani. Kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na muabudu yeye peke yake.
Unasikia Yesu anasema imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako tena umwabudu yeye peke yake. Yesu alikuwa anafundisha kitu tunaitwa tauhid. Tauhid. Tauhid ni kumpokesha Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Yesu hajasema uabudu Mungu upitie kwangu, anasema uabudu Mungu yeye peke yake.
Vipi hapo sijakuelewa vizuri? Kwa sababu manake Ukristo unasema matendo yako na yaambatane na Ukristo wako.
Andiko gani?
Lakini sasa wewe waniambia kumwabudu Mungu ndiko kutenda wema. Tusome kwa mfano, mimi nina chuki na binadamu wenzangu.
Naam.
Nina kinyongo na binadamu wenzangu ambao Christianity na Christianized that.
Naam.
Wewe ukifanya matendo kama hayo, wewe si wa Mungu.
Kwanza kabla hujafanya hiyo matendo lazima kwanza umwabudu Mungu ndio usikie sheria za Mungu anasemaje. Kwa mfano sisi Waislamu unaambiwa usipitishe siku 3 kama umekosana na ndugu yako Muislamu, lazima mpatane. Unanipata vizuri? Lakini ibada lazima kwanza upeleke uso chini ya kumwabudu Mungu. Unanipata vizuri? Muwe mumekosana mjakosana, lazima uabudu. Alafu isipite siku 3 uende upatane naye, ndio Mungu akukubalie dua zako na ibada zako. Lakini ibada lazima. Sasa nyinyi Wakristo ibada yenu gani?
Ibada yetu sisi ni kutenda jinsi Mungu anatushauri tufanye.
Sasa unaona ni vitu mbili tofauti. So Mkristo leo akisema mimi niko na 5,000 naenda nikigaia watu, Mungu amesema hivyo, yeye amefanya ibada amemaliza, anaweza pumzika mwezi mzima. Sasa sisi sio hivyo, kila siku lazima uende uabudu Mungu msikitini na ufanye vitendo vizuri. Yaani lazima uabudu na uambatane na vitendo vizuri.
Na hizo vitendo ndivyo naongelelea. Sioni utofauti.
Sasa wewe unafanya
Sasa kama kuna vitendo kama
vitendo vizuri lakini huabudu Mungu. Hiyo ndio tofauti. Because wewe vitendo hata Muhindi, Wahindi kuna Waislamu, kuna Wakristo na kuna wale makarasinga wale wanaabudu ng'ombe. Wanafanya vitendo vizuri sana kwa sababu ukienda pale ukimwambia nina njaa anakupa hela, unaenda unanunua chakula, ukimwambia nimefungiwa na nyumba anaenda anakulipia kwa landlord, anafanya vitendo vizuri, lakini hizo vitendo vizuri zake zinampeleka motoni. Kwa nini? Anaabudu ng'ombe. Na Mungu amesema usiabudu yote isipokuwa yeye peke yake. So vitendo vizuri sio maana ya kwenda paradise, hapana. Vitendo vizuri lazima iambatane na kuabudu Mungu wa kweli ndio uende paradise. Na tena kuabudu Mungu wa kweli lazima iambatane na dini ya haki ndio ufike paradise. Without that hauwezi enda kokote.
nimekuelewa.
Unaweza fanya hata kampeni nzuri, ukafanya kampeni ukazunguka ukazunguka kwa watu, lakini kama hujasimama hiyo kiti, hata watu wakiwa wanakupendaje hawezi wakakuchagua.
Asante.
Umenielewa?
Haya, swali lingine kwa Mtume Yesu Kristo.
Leta.
Vipi Waislamu wanasema, Wakristo wanasema aliuawa akasulubiwa kwa msalaba, akazikwa kisha akafufuka, na Waislamu wanasema sivyo.
Naam. Naam. Naam.
Vipi hapo?
Yesu hajauawa, na kama atakuwa ameuawa basi itakuwa Mungu aliyekuwa anaabudu Yesu wakati huu akiwa duniani basi alimkataa. Na nipata vizuri, kwa sababu Yesu katika maisha yake aliomba Mungu na mpaka akalia machozi, na akakaa mlimani akalia machozi, akamuomba Mungu amuondolee kikombe cha umauti. Unajua hivyo?
Ndivyo.
Sasa kama utaomba Mungu, na Yesu anasema ombeni mtapewa, na kama Yesu aliomba na hakupewa, wewe mfuasi wake utaomba utapewa na nani? Na Mungu alimsikiza, alipomsikiza akamuondolea. So sisi katika imani yetu tunaamini Yesu hakufa. Kwa nini? Kulikuwa na mpango wa shetani ndani yake, na Mungu ashirikiani na shetani ndio afikishe kazi yake. Shetani ndio alimuingia Yuda. Unajua vizuri 22:3 Luka. Shetani alimuingia Yuda ndio Yuda akamsaliti. So wakati Yesu kama atakuwa amekufa, wa kwanza kufurahia atakuwa ni shetani, kwa sababu mission yake imetimilika. Kwa sababu shetani alimuingia Yuda ili Yesu asulubiwe ili akufe. So kama itafaulu basi shetani atafurahi, na Yesu hawezi kuwa amekuja kufa kisha akajificha.
Ilisemekana alifufuka akapaa.
Hiyo kufufuka 7:1 kitabu cha Yohana. Sikiza kwanza, niingie maandiko haraka haraka msomaji wangu.
Dakika
Maana kuna kijana yuko hapa ako na maswali.
3 tu.
7:1 haraka haraka.
Yohana 7:3.
Hii ni sensitive sana kwanza mambo ya msalaba kwa Kristo. That's why unaona SDA hawatumii msalaba. Hebu enda ujiulize vizuri. Hata mtu akifa wa SDA hawaweki msalaba.
Ingine saa hii wanatumia.
Kuna wengine wamekuja wanatumia, ndio naambiwa kumbe wameanza kuchanganyikiwa wengine. Lakini wale wa kwanza unaona SDA hata mtu akifa hawakuwa wanaweka msalaba, na kanisa zao hazikuwa na msalaba. Huyu ananiambia kuna SDA zingine zimepasuka wanaweka msalaba. Unajua SDA nao kuna wengine hawakunywi chai, wanasema chai hawawezi kunywa, wanakunywa maji moto. Si ni kweli wewe kaka wewe? Aye. Si kuna wale ambao hawakunywi majani chai? Wanakunywanga maji moto, na kuna wale ambao hawakuli nyama wako. Sijui nani aliwakataza kula nyama, wakati nyama nzuri raha bana, kuku tena nzuri. Yaani nyinyi mnajiwekea dhiki ndio kufuatafuata dini ambayo sio ya nini. Wewe unakataa kula nyama kuku bana, kuku tena. Hebu niambie hii dini kwanza, kama hii ya hawa huyu msabato, huyu kijana huyu ako nyuma, utapelekaje kwa watu wetu hapa Western atuwaambie wasikule kuku? Na wanajuanga ugali bila kuku bana iendi bana. Utauliza, acha nimalizane na huyu. 7:1. Haya, utakuja kesho basi. Enda ukuje kesho ukiwa usiulize sasa kwa sababu hatutaweza kujibu. Nimalizane na huyu, ukuje kesho ukiwa tayari. Usiwe na wasiwasi. Mimi niko hapa kesho inshallah, biidhnillah. Na nikikwambia niko kesho, niko inshallah. Kama sitakufa usiku niko, utanipata hapa inshallah. 7:1 haraka haraka. Angalia hapa.
Inasema hivi, na baada ya hayo 7:1 Yohana, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanamtafuta kumuua.
Na baada ya hayo Unasikia Yesu alienda kutembea katika Galilaya kwa sababu hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Mayahudi walikuwa wanatafuta kumuua. Na alienda huko Galilaya kufanyaje? 12:25 kitabu cha Yohana, haraka haraka baba.
Hii mambo ya kifo kwanza ungeuliza mapema. Hii ni mambo iko na hitirafu nyingi sana. Haraka haraka.
Inasema hivi mwalimu, inasema hivi.
Madamu mnayo nuru.
Madamu mnayo nuru.
Sikiza, Yesu anasema maadamu mnayo nuru.
Anasema hivi, madamu mnayo nuru, amini nuru hiyo ili mpate kuwa wana wa nuru.
Ili mpate kuwa wana wa nuru.
Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake, akajificha wasimuone.
Unasikia? Yesu ameenda exile. Sasa wewe utakuwaje umetumwa saa hii nikutume, enda upelekee ule mtoto wangu hii vitu, alafu wewe ukaenda ukajificha usionekane? Kwa sababu hataki hiyo. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya kufa na kufufuka katika Biblia sio ile nyinyi mmehubiriwa. Hapana. Ni nini? 15:36 kitabu cha Luka. Sikiza, kufa na kufufuka maana yake ni nini? Nyinyi hamkuelezwa hizi vitu, mlifichwa. Alafu niingie kwa Qur'an tumalizie.
15:32 inasema hivi, Luka inasema hivi, tena kufanya furaha na shangwe ilipasa kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka.
Naam. Kitabu ya Luka. Unasikia, huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka.
Amefufuka.
Na wewe umeniambia Yesu alikufa alafu akafufuka.
Ndio akafufuka.
Sikiza maana yake, malizia na uone.
Inasema alikuwa amepotea naye amepatikana.
Kumbe Biblia inakuambia mtu akipotea wanasema huyo mtu amekufa.
Amekufa.
Na ndio Yesu akaenda zake akajificha wasimuone.
Akajificha. Wasimuone.
So wakati walimuona wakasema amefufuka kwa sababu wamemuona.
Amefufuka. Wamemuona.
440 Qur'ani 4 Sura Nisa. Ukuje kesho mapema wewe msabato na utaniletea hawa sabato wanatumia msalaba. Tulia. Wewe nataka tulia. Nitakuja hiyo. Wewe usiwe na wasiwasi. Njoo kesho mapema. Mimi niko hapa na ukuja na hiyo yako ya sabato yenye msalaba. Njoo nayo kesho hapa. Mimi najua mnagawanyika. Sura Nisa 457 muonyeshe.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Usimunini sana, asikingwe sana. Aione hii sasa ndio Qur'an.
Inasema hivi, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Inasemaje? Wala bali tulia kwanza, nataka tumalizie hapa. Kama Yesu angeuawa kwanza, kwa sababu mnasema ameuawa ili awe ni uokozi wenu, si ndio?
Yeah.
Ingenakiliwa kwanza aliuawa mwaka gani? Wewe unajua aliuawa mwaka gani?
Bado.
Sasa utaamini kitu ambacho kwanza haikunakiliwa mpaka mwaka wala mwezi. Unajua ni mwezi gani?
Bado.
Sasa unaona. Sasa hii haiwezekani iwe ni kitu inaokoa wakati haijanakiliwa ni mwaka gani ameuawa, ni tarehe ngapi. Na ukitaka vizuri fanya hijra ama ufanye ziara katika Israeli. Waisraeli wenyewe ukiwaambia ati Yesu aliuawa na kuangalia kuanzia juu mpaka chini. Anashindwa huyu Mwafrika kichwa imenini. Sisi tuko hapa na tunasoma historia, hakuna kitu kama hiyo. Alafu ati huyu Mwafrika ati Mwisraeli hapa akufe kwa sababu ya dhambi ya Mwafrika. Fanya hivyo, tembea hapa Israeli uone. Hizi ni vitu ambazo zimetengenezwa. That's why saa hii unaonanga kuna picha ya Yesu.
Hivyo. Ndio.
Wakati wa Yesu hakuna teknolojia ya picha. Hii walitoa wapi? Wacha wakati wa Yesu, wakati wa Muhammad hakuna teknolojia ya picha. Wewe Google ujue teknolojia ya picha imekuja lini duniani. Imekuja juzi. Lakini wanakuchukulia mzungu, wanamuweka ili uamini Muitaliano, ili uamini huyo ndio Yesu. Na ule Muitaliano alikuwa na act mambo ya movie.
Ameakti ile inaitwa Da Vinci Code.
Mimi niko na swali hapa.
Unanipata? Wakati wa Yesu hakuna picha, wakati wa Muhammad hakuna picha. Hii picha ya Yesu walitoa wapi? Ni kwa sababu wana deceive watu, uongo, deceiver. Unanipata vizuri?
Anasema anajua hiyo picha ilitoka.
Huyu anasema anajua, akaribia hapa pia. Tukupate vizuri. Na naambiwa time na usiondoke.
Swali sababu ya time. Time.
Wanakuita nani kaka?
Inaitwa Peter,
Asante. Wewe pita Mkristo Muislamu.
Mkristo.
Hii picha ni ya Yesu.
Hii picha ni ya Yesu.
Oh, hata Wakristo wanakuja. Yesu alikuwa mzungu.
Yesu alikuwa Myahudi.
Na hii picha ni ya mzungu hii tunaonanga.
Wayahudi, tofauti ya Wayahudi na mzungu ni nini?
Ni kubwa sana kwa sababu Wayahudi kuna black Wayahudi, kuna nini, hakuna mzungu black.
Ushaona Yesu Picha yake ikiwa ya mzungu ama ikiwa na black?
Inakuanga ya mzungu. Ndio nikaona nikashangaa kwa sababu Wayahudi kuna Wayahudi weusi. Sasa nikashindwa kwa nini wameweka ule mzungu, na ule mzungu juzi amesema hii picha yangu muache kutumia.
Sema iondolewe.
Na amesema iondolewe kwa makanisa, na ataenda kotini astaki wale wanatumia hiyo picha, kwa sababu yeye anasema yeye sio Yesu. Mnachukua picha yake mnaitumia tena mnaabudu ile picha.
Okay, turudi kwa mada.
Turudi kwa mada.
Huyu kama ni Yesu. Je, wewe unaamini ya kwamba unaweza kufa leo? Acha nirudi. Unaamini ya kwamba kuna mnyama alikuwa anaitwa dinosaur kitambo?
Hizi ni hears. Hizi ni story za watu.
Hakukuwa na hiyo mnyama.
Hakuna, hii ni story.
Namba ya pili. Swali la pili.
Ngoja kabla tuende swali ya pili. Teknolojia ya picha imekuja lini duniani?
Teknolojia ya picha ilikuja kitambo kwa wazungu.
Lini? Lini? Mwaka gani? Wakati wa Yesu kuna teknolojia ya picha?
Hakukuwa na teknolojia. Lakini hivi nakwambia
Kama ngoja, na nataka tuende polepole ili tuelewane. Ili kama wakati wa Yesu hakuna teknolojia ya picha.
ndio.
Hii picha imekuja juzi. Yesu alishuka kutoka mbinguni wakampiga alafu akarudi.
Okay, wacha nirudi hapo. Sasa hii picha imetokana na hivi. Wewe mwenyewe kufe leo, ukikufa leo miaka 120 nakuja unaweza kuonekana vile ulivyo kupitia kwa teknolojia. Kwa nini? Mifupa yako, meno yako, nywele zako zinafanyiwa DNA na picha yako inajileta.
Oh, so walifanyia mifupa ya Yesu DNA.
Nasema hivi, kulingana na teknolojia
Kabisa mimi nimekuelewa wala sina shida.
Yesu ndio.
Hii picha ya Yesu nataka nijue walifanyia DNA picha yake, walifanyia DNA mifupa yake ama wameitoa wapi? The originated ya hii picha.
Okay. Wakati Yesu alipokufa na kuwekwa pale kaburini, alikaa siku 3. Mtu akiwa amekufa na akakaa kaburini siku 3, kitu cha kwanza mtu au mnyama yote akifa, nywele hutoka. Kwa hivyo kwa teknolojia kama vile tunajua akina Dr. Leakey huwa wanachimbua nywele na mifupa, ikiwekwa kwa scientific inaonekana picha hiyo kitu.
Oh, so walienda wakachimbua wakachukua nywele za Yesu.
Naweza sema hivyo.
Imeandikwa wapi? Walichukua nywele za Yesu. Kumbe watu wanaochukua wanatembea na nywele za Yesu huku eh. Hizo nywele za Yesu.
Na kujibu vile umeuliza, turudi kwa mada.
Unajua? Hebu mjibu kwa sababu hapa mimi naona tunawekwa.
Iwapo Yesu alifufuliwa baada ya siku 3, walienda wakachimbua lini mifupa na nywele?
Basi swali sasa imekuja vizuri.
Acha nijibu.
Kwa sababu Biblia inasema Yesu alifufuka. Kama amefufuka ameondoka na mwili wake na nywele zake. Waliendaje huyu mzungu unasema alipataje hizo nywele wakati nywele zimefuka na zimeenda na Yesu?
Biblia inasema vizuri ya kwamba baada ya Yesu kufa siku 2 na 3 kufufuka, aliyemuona mara ya kwanza alikuwa ni Mary Magdalene. Wakati walipomuona hakuweza kumguza kwa maana alikuwa bado hajapaa kwenda mbinguni. Ni kwa nini? Kwa maana wakati alipofufuka mwili wake sio ule ulikuwa wa kitambo, bali ulibadilishwa. Kwa hivyo ule mwili ulikuwa wa kitambo ulikuwa na uwezo wa kufanyiwa utafiti baada wakati scientific ilipofika na kuonekana sura yake.
Uko pale. Oh, asante. Ngoja kwanza anakuambia hivi. Hii kusema ati Yesu alifufuka ni roho tu ilienda, hiyo mwili ilibaki pale. Wanasayansi wakakuja wakafanyia utafiti, iko pale, hata mifupa yake iko pale. So ndio nakwambianga Ukristo kuamini imani yao tofauti sana. Yeye unaamini Yesu ati alifufuka na mwili wote akaenda. Huyu anasema ni urongo. Mwili ile iko pale, wanasayansi wameichukua wanaifanyia utafiti. So mwili ya Yesu ujue iko na wanasayansi. Ndio huyu Mkristo anatuambia. Kwa sababu anasema ndio wanafanyia utafiti. Sasa sijui
Mwili wa Yesu, usinimalizie.
sijakumalizia, unajua umetuambia wanasayansi ndio wanaufanyia utafiti. Hata huyu kijana ameanza kujikuna nywele kwa sababu ameshangaa kama ni Mkristo ama nani.
Nasema hivi, sio lazima ukuwe ni mwili, bali sehemu moja tu ya mwili ikiwa ni nywele ama kamfupa kakibaki kakona uwezo wa kupeana picha ya Yesu.
Ilibaki pale. Ilibaki. Unasikia? So Yesu siku tatu huyu anakuambia alikuwa saa oza, alafu kamfupa kamoja labda kalienda kando. Sasa wakati anafufuka ilisaulika ile kamfupa kurudi na hii mwili ingine. Sasa ile kamfupa ndio wanafanyia, si ndio anatuambia, si ndio huyu hapa anasema lazima kamfupa kamoja kalibaki. Sasa nyinyi wa Kristo mbona mwakataa? Huyu sasa ni msomi wa Kristo anasema kuna kamfupa kalibaki na nywele, hizo ndio zinafanya utafiti. Sasa huyu anakataa, si ndio huyu Mkristo hapa? Usije ukaa kwa nini?
Nasema hivi, Yesu,
Anasema alipofufuka kuna pati moja ya mwili ilibaki na ndio inafanywa. Wakristo wanasema hakuna.
nasema hivi, nataka munielewe. Biblia inaeleza vizuri ya kwamba Yesu alifufuka na kimwili. Mtume mmoja anaitwa Tomaso alisema hawezi kuamini kabla hajamguza, na akaruhusiwa akamguza. Kwa hivyo kufufuka kwa Yesu alikuwa na mwili, lakini kwa wakati fulani akabadilika. Sasa mwili wa Yesu Ulishikwa na Tomaso na akauona na akaingiza kidole kwa mkono yake. Na mimi nasema wakati unapofanya scientific ama utafiti, sio lazima iwe ni mfupa, lakini hata kanywele kamoja kako mahali.
So walipata kanywele.
Lazima alipata kitu kama hicho.
Si unaona wewe? Kumbe nywele za Yesu zilibaki pale. Sasa angalia.
Na Mariamu tunaonaga.
Angalia.
Kesho bwana.
Okay, niko na swali ya kumalizia kwako.
Aya, ngoja kwanza. Unajua kama hatutakuwa tukitembea tutakuwa tunakosa mengi. Kumbe Yesu wanasayansi wameenda wakapata nywele zake kule, wakazifanyia utafiti, ndio wanatucholea ni mzungu, wakatuletea picha.
Wanaleta picha. Nikimaliza nataka kuuliza swali kwako.
Ngoja uliza.
Nikimalizia. Je, wewe ukiwa mwalimu wa Kiislamu, Yesu ni mtume na Muhammad ni mtume?
Asante, umeuliza swali nzuri. Je, Yesu ni mtume na Muhammad ni mtume?
Asante.
Asante, swali yako na kujibu. 48:29 Qur'an, nianze na Muhammad nimalizie. Kumbe hatukuwa tunajua hata kamfupa kamebaki, na wewe uko hapa na utuambiangi bana.
Inaweza kuwa nywele.
Unaona, na anasema inaweza kuwa nywele ama ikawa meno. Oh, ni wa Bungoma. Oh, ni Yesu wa Bungoma wanasema ati unazungumzia.
Okay.
Oh. Wakristo wasaa kukataa wasema unazungumzia Yesu wa Bungoma.
Wakristo wenzangu, na mujibu swali kulingana na vile ameileta. Mnielewe hapo.
Haya, sawa.
Sisi Wakristo tunaamini kwa njia ya kiroho, wanaamini kwa njia ya kimwili. Kwa hivyo nawajibu kwa njia ya kimwili.
Oh, so wanasayansi
Unanipata? Najibu kwa njia ya kimwili.
tunakupata hivi. Unapojibu kwa njia ya kimwili, unajibu na njia ya kimwili, unatuambia hiyo njia ya kimwili kuwa Yesu nywele zake zilibaki pale, ambao ni uongo, unawadanganya Wakristo, na wewe unaweza kuwa Shakahola mwingine, kwa sababu hii ni uongo.
Ndio. Ndio.
Tumesema ile picha wakati wa Yesu hakuna teknolojia ya picha, lakini wewe kwa sababu lazima upingane na Waislamu unasema ndio hakukuwa, lakini wanasayansi wamekuja juzi wakaenda wakapata nywele ya Yesu ndio wakaweka kwa picha. Tunakuambia yule picha ako kwa picha anajulikana ni fulani fulani, wewe unakataa. Kwa sababu picha ya mtu wakati wa Yesu hakuna teknolojia ya picha, wakati wa Muhammad hakuna teknolojia ya picha, ndio unaona hatuna picha ya Muhammad. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio amekuja juzi. Yesu alikuwa kitambo, wakati wake hakuna teknolojia ya picha. Tunasema hii picha ni ya uongo, na ndio unaona kuna makanisa wengine wamekataa hizo picha, wamesema ni za uongo.
Niko na muuliza swali.
Kuna makanisa wamekataa.
Hujanijibu.
Swali umeuliza Muhammad na Yesu ni mtume?
Ndio.
Sikiza Muhammad kwanza inasemaje? 48:29 haraka haraka.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza tumeambiwa Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Sikiza, Yesu naye ni nani? Fungua, ngoja kwanza, wacha nikupe.
Soma kwa mimi nakupatia kwa Biblia.
Si umeniuliza kama Muhammad ni mtume na Yesu kama ni mtume.
Qurani imesema hivyo.
Na yeye anaamini Yesu ni mtume.
Nakuja kwa Yesu kama ni mtume kwa Biblia 3:1 kitabu cha Waebrania.
Ndio.
Ala, unajua ukiuliza tunakupa.
Ndio.
Lakini mzee wangu naye umetuweka chuo cha kike leo. Ati Yesu alibaki pale kamfupa kakakosekana. Hai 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 hai.
Inasema hivi, inasemaje?
Leo umetuweka.
Kwa hiyo ya ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume
Mwito. Mtafakarini sana mtume.
na kuhani mkuu wa maungano yetu Yesu.
Nani huyu mtume? Allah. So Biblia pia inakubali Yesu ni nani?
Wakristo wenzangu, hicho kitabu ambacho wamesoma kiliandikwa na nani?
Imeandikwa na Paulo.
Imeandikwa na Paulo.
Naam. Kwani Paulo ni mwongo?
Paulo mwenyewe akawapatia mfano wa utofautishe mtume na nani wa mwingine.
Hiyo andiko ni ya uongo.
Hiyo andiko inamaanisha wakati wa kitambo wana wa Israeli kulikuwa na mitume, lakini si Yesu. Hiyo sio Yesu anaongelewa.
Rudia, mpatie asome. Lete lete asome, lete asome, lete asome.
Jamani, wacha somo hii ingine.
Yoyote tu. Lete asome, utasoma. Utasoma. Huyu amekataa Yesu si mtume, nataka asome. Mfungulie 3:1. Waebrania asome, atusomee yeye mwenyewe.
Hata ile tukisoma ni hivyo hivyo tu.
3:1. Huwezi pinga ukweli mzee wangu. Ngoja kidogo turudi. Unajua wewe umekuja vizuri.
Hujashika swali.
Kwanza mimi nimekushika, umeuliza hivi.
Hujashika swali yangu. Hujauliza swali yangu. Hujashika. Nilikuwa nauliza hivi, je, Muhammad mnaamini mtume? Kiwango cha utume wa Muhammad ni sawa na cha Yesu? Kama ni watume wote.
Hukuuliza hivyo.
Amebadilisha. Unajua tuna rekodi, lakini unajua vizuri ni kwamba Wakristo wengi wanaangalianga na wasaa muona na watamuona watajua huyu anadanganya, kwa sababu swali aliuliza, je, Muhammad ni mtume na je Yesu ni mtume? Alafu kwa sababu ameona imejibika akauliza, je, kutumwa kwa Muhammad na Yesu ni sawa? Si sawa. Qur'ani 21:107 sio sawa. Yeyote ukiuliza tunakujibu sio sawa kutumwa kwake. Sikiza habari.
Hapo kwa Yesu, tumalizia na Yesu.
Yaani wewe ukiuliza yote tunakujibu.
Swali langu ni jibu la ama hapana.
Sikiza, la.
Sio sawa kwao, kwa sababu Yesu hajatumwa kwa watu weusi, hajatumwa kwetu sisi wa Afrika, ametumwa kwa wana wa Israeli peke yake. Muhammad ametumwa kwa watu wote. Nataka nitoe na ushahidi, siwezi toa bila ushahidi.
Jibu yangu ilikuwa hivi. Jibu nakuja kwa swali. Hiyo ilikuwa kukuleta kwa njia. Kama
Lazima tukujibu. Huyu analuka, tusijibu kwa maandiko.
Tujibu mwalimu.
Maandiko, sikiza. Muhammad ametumwa kwa watu wote, Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli. Sikiza habari. Haraka haraka baba, time nayo inatukimbiza hapa. Wewe tungekupata mapema, wewe unasema ati mifupa ya Yesu ilibaki.
kesho wakuja saa ngapi?
Kesho nakuja saa 10:30. Yaani wewe unakuja kutangazia Wakristo mifupa ya Yesu ilibaki na nywele zake. Ati wanasayansi ndio wanafanyia utafiti.
Unasoma mwalimu. Unasoma mwalimu. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila lake na taifa lake tu. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepelekwa na utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Muhammad ametumwa kwa watu wote. Tuulize Yesu 13:23 Matendo ya Mitume. Hakuna kitu ya kuficha. Leo ni mchana bana. Usiku ndio hatufichi kitu.
Korani yako ingejibu, Biblia yangu ingejibu.
Sasa
Ningepeana pia Biblia yangu ijibu.
Qur'ani imetujibu Muhammad ametumwa kwa watu wote. Naenda kwa Yesu.
Tunaenda kwa Yesu sasa.
Yesu ametumwa kwa kina nani?
Si mimi basi nipeane ya Yesu.
Tusome, ngoja tusome.
Acha nipeane kwanza.
Wewe unapeana ya Uislamu, nipeane ya Yesu.
Napeana ya Yesu.
Tusome.
Nataka nipeane ya Yesu, usikatae, kwa sababu Yesu ametumwa. Mimi ndio nimetoa hiyo maneno, lazima nithibitishe, lazima nithibitishe 13 kwa Biblia, sio kwa Qur'ani.
Kwa Korani, kwa Korani. Biblia wacha nithibitishe na Biblia mimi mwenyewe.
Sasa
Huwezi thibitisha kwa Korani kwa Biblia.
Katika uzao huyo, wacha nisome watu wasikie.
ngoja. Kwa nini unahepa watu wasijue ukweli?
Mimi nasema Korani yako imekataa, imesema sawa.
Hataki.
Mbona mimi usinipatie bwana mimi Biblia yangu tusikie na inasema nini?
Si ndio hii Biblia?
Ah, soma basi.
Wacha atoe somo yake.
Wacha nitoe fomu yangu kwa Biblia.
Wacha nisome yake kwanza.
Ngoja. Mwache. Hebu toa hiyo andiko unatoa.
Toa. Toa yako.
Nipatie Yohana 3:16.
Yohana 3:16 msomee. Huu mimi ni saa muelewa.
Inasema hivi 3:16 inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Msomee.
Ndio?
hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele.
Yeah. Bye.
Ni hiyo
Korani inaeleza vizuri ya kwamba Yesu na utume wake haukuwa mtume kwa maana ni mwana wa Mungu na alipeana ili yule anayemwamini apate uzima wa milele.
Ngoja, wapi imeandikwa ni Yesu? Usitudanganye. 3:16 usome. Wapi imesema ni Yesu?
Alituma mwana wake.
Wapi imesema huyo mwana ni Yesu? Hebu tusomee 3:16, mpatie.
Arudie tena.
Mpatie asome. Nataka asome. Huyu mzee nzamuelewa mimi.
Arudie.
Wewe chukua.
3:16.
Kwani soma.
Sorry.
Soma peke yako.
Ukipata jina Yesu usimame hapo.
Mwana
Imesema mwana ni nani? Ni nani?
wa Mungu.
Ni nani huyu mwana wa
Kwa maana jinsi hii Mungu alimtuma mwanae ili yule alimwaminie asipotee mbali awe na uzima.
Huyu mwana ni nani?
Anaitwa nani?
Yesu.
Yesu.
Ulitoa wapi ni Yesu?
Wapi jina?
Tupatie andiko. Tupatie wapi ulitoa ni Yesu. Tunataka tuone hata sisi wapi ulitoa ni Yesu.
Okay, kesho kama utakuja mapema nathibitisha na hiyo mstari.
Unaona amesema kesho tena. Mimi nataka ulijuaje ni Yesu wakati Biblia haijaandika ni Yesu?
Ndio.
Kwani wewe uko na elimu kuliko Biblia, ulitoa wapi ni Yesu?
Kwa maana Korani yenyewe inasema hivi, inasema ya kwamba Mungu mwenyewe akamtuma malaika Jibril alete ujumbe kwa mwanamke tasa anaitwa Miriam ya kwamba atamzaa. Yaani akapeana neno kwa malaika Jibril ya kwamba atazaa. Na ile alichosema hiyo ni Korani. Wakati atapozaa kwa mwanamke ni tasa atazaa.
Tusome, kwa nani hapa?
Sina shida mzee wangu.
Na Biblia hata
Angalia tu, kuwa mpole, niko na mzee hapa. Huyu mzee amesema hata mifupa ya Yesu iko. So ana elimu. Tulia, huwezi shinda huyu mzee tena, usinikoroge. Ati mnaona mzee anaelewa kila kitu tena mnaanza kumkoroga wakati mnaona anataka kuzama. Hapa hapa ndio anazamia. Wewe umetutolea Yohana 3:16 ukatuambia Yesu, ukasema Yesu si mtume.
ndio si mtume bali ni mjumbe.
Tulia, ukasema Yesu si mtume, ni mtoto wa Mungu. Yohana 3:16 haijataja mahali Yesu. Sasa wewe ulitoa wapi? Kwa sababu mimi nina andiko ambayo inasema Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli na imemtaja Yesu. Mimi sio kichwa yangu. 3:13 Matendo ya Mitume. Nilijua utaruka. Angalia, imemtaja jina. Sasa wewe unanipatia andiko haijataja jina. Nataka itaje jina hivi 3:13 haraka haraka.
Oho, itabidi usome hiyo.
Na kuna mtu anaongea nyuma kwa hapo, wanaume wanakujanga hapo wanatoa ushahidi.
Naomba usome, jioni sioni.
Haya, haraka haraka.
Naomba usome.
Angalia hapa, angalia hapa.
Soma.
Hata ningetaka kaka atusomee hapa bana.
Soma.
Anaona 3:13 Matendo ya Mitume. Hii ni 3:13. Angalia 13 iko wapi? 13 ndio hii. 13 ndio hii, ndio tunamalizia nayo. Hebu nisomee hiyo 3:13. Inasemaje?
13.
Mungu wa Ibrahimu.
Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu,
Yakobo.
Amemtukuza.
amemtukuza
Mtumishi wake Yesu
So hii inasema Yesu ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Aya 23, nisomee hapa 23. 23 hapa hapa. Ni mtumishi wa Mungu, si mtoto wa Mungu. Hebu 23 inasemaje?
23. Sijaiona.
23 ndio hii, 20, 22, 23 ndio hii.
23. Na utakuwa
23.
Huyu ndio amenifungulia ni 13 23. Haraka haraka nasikia dhana ndio hiyo. 23 haraka haraka 23.
Wapi nionyeshe?
23 23 23. 23 23 23 23 ndio hii.
23
Katika uzao wake mtu huyo.
23. Katika uzao wake aliye
Katika uzao wake mtu huyo.
Mtu huyo
mtu huyo Mungu
Mungu
amewaletea
amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama
nani?
ahadi.
alivyoahidi.
So ahadi ya Mungu amemleta Yesu kwa wana wa Israeli.
Alivyoahidi
Aliahidi akina nani?
Waisraeli.
Waisraeli.
Wewe Mwisraeli?
Hapana.
Oh, so mzee wacha kutudanganya. Njoo kesho mapema. Njoo kesho mapema, mapema.